Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye unatusikiliza. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwenye Ijumaa yetu nzuri tena ya kipindi chetu cha usiku wa kubadilisha matokeo ambacho tumekuwa tukikifanya mara kwa mara katika madhabahu yetu hii ya Heart of Worship. Na leo hatutaanza kama ambavyo tumekuwa tukizoea, maanake tunakuwaga tunaanzaga na shuhuda, lakini leo umeona haijawa hivyo. Lakini shuhuda zetu zote tutaenda kuziona siku ya Jumapili ya tarehe 27. Tutakuwa na ibada kubwa ya wanawake kama ambavyo tunasema kwenye matangazo yetu. Kama unatufuatilia umeweza kuona pale Kiramuhu. Lakini tu pia kama unatufuatilia kwenye social media zetu utaweza kuziona shuhuda na matendo makuu ambayo Mungu ameendelea kuyafanya kutokana na hichi kipindi. Na siku ya leo tuko tayari kabisa na tuko live. Napenda kuchukua nafasi hii kukuambia mkaribishe na mwenzako, rafiki yako, ndugu zako wote ambao unatamani wakabarikiwe. Na kwenye kipindi hiki chetu cha leo, kama ambavyo umekuwa ukitufuatilia kuanzia asubuhi kwenye social media zetu, umeona mama alikuwa anatuma kwa habari ya maombi. Wengine mmetuma kwenye WhatsApp group, wengine mmetuma inbox, wengine mmetuma kwenye Instagram messages na Facebook. Na mama amepata nafasi ya siku nzima kuzipitia na kuona nini ambayo haja yako mbele za Mungu na kuweza kuomba. Lakini kwenye hichi kipindi chetu mama na mtumishi wa Mungu Minister Mocky yuko tayari naye ameshafika. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha mama. Mama, karibu sana.
Asante.
Karibu sana mama yetu. Binafsi nina shauku kubwa ya kupenda kusikia na kujua ni Mungu ameweka nini ndani yako na Mungu anataka kusema nini juu ya maisha yetu. Lakini sio tu juu ya maisha yetu pekee yetu, juu ya watu wengine ambao mama wako live wanatusikiliza, ambao wako ndani ya Dar es Salaam, ambao wako nje, wako nje ya mikoa na ambao hata wako nje ya nchi yetu ya Tanzania. Mama, karibu sana. Natumaini Mungu ameweka neema kubwa ndani yako na Mungu ameweka neno la wakati, neno la kutufungua na neno la kutusaidia. Basi mama, karibu sana, tuko tayari kukusikiliza na Mungu akubariki. Mama, karibu.
Amen. Basi naomba kwanza tuombe,
Amen.
alafu tutaendelea na vitu vingine. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo umetupa.
Amen.
Na asante Mfalme wa Amani kwa ajili ya upendo wako na neema yako kubwa. Nasi Mungu tunajiweka tena mikononi mwako tunapoanza tena ibada hii ya usiku wa leo.
Amen.
Tukakuone wewe ukishughulika na mambo yetu, tukakuone wewe ukisema na sisi, tukakuone ukitusaidia na kutupa hatua kubwa zaidi. Asante kwa sababu baada ya leo vile vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana ni vigumu vitakuwa vyepesi.
Amen.
Vilivyokuwa vinaonekana haviwezi kutengenezeka vitatengenezeka.
Amen.
Vilivyokuwa vinaonekana haviwezi kuchukua hatua vimekufa au vimefia njiani. Roho Mtakatifu utatusaidia.
Amen.
Na vyote vinavyotakiwa kunyanyuka vitainuka.
Amen.
Na mifupa yote mikavu itapata afya.
Amen.
In Jesus mighty name we pray. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ya leo na namna ambavyo umeshasema kabla. Leo tumekuwa na siku ndefu sana ya maombi. Na Mungu ameanza kuwahudumia watoto wake.
Kabisa.
Kuna wengine ambao wameanza kutuma shuhuda kwamba mama ulisema tuandike maombi lakini Mungu amejibu hichi, Mungu amefanya kile. Na usiku wetu wa leo ni usiku wa Ijumaa ya mwisho kabla tujaenda kwenye ibada ya tarehe 27. Kwa hivyo pia ni siku yetu nyingine ya kuendelea kumwambia Mungu ya kwamba hata kama bado hujafanya lakini bado una siku inayoitwa leo na unaweza ukabadilisha kile ambacho kinatakiwa kubadilika. Kwa hivyo leo ni siku ambayo ni ya maombezi. Tutaomba sana zile prayer point ambazo watu wameandika. Lakini pia tumekuwa tukipita, unajua kwenye these days tangia Monday kuna watu wametuma testimonies nyingi, unafahamu, kuhusiana na namna malaika walivyowasaidia watu.
Kabisa. Kabisa.
Kuna mwingine wakati tunajiandaa na kipindi hapa nikaona message yake, messages zimekuwa nyingi. Anasema alikuwa hajaongea na baby daddy wiki 3, akamwambia malaika amshtue baby daddy amtumie message huko. Malaika wakaenda wakamshtua. Kwa hiyo kuna so many testimonies yani ambazo nafikiri tutazielezea sana Jumapili. I hope tutapata nafasi kwa sababu pia watu wana shuhuda zao nyingine ambazo hawajazituma kwetu lakini wanataka wakaziseme pale.
Amen.
Sasa usiku wa leo kuna kitu ambacho nataka pia niongee kidogo kwa sababu tulisema hii ni wiki ambayo itakuwa ni wiki ya kutembelewa na malaika, lakini pia tutaona na mambo ya ajabu yakifanyika. Sasa usiku huu vitu vyote hivi ambavyo tunaenda kuviomba tena mbele za Mungu, kwa sababu tumekuwa tukiomba toka asubuhi. Usiku huu tunapoenda tena kuviomba hivi vitu mbele za Mungu, maana yake pia tunawapa malaika nafasi nyingine ya kufanya kitu ambacho walikuwa hawajamaliza kufanya nini, kukifanya.
Sasa kuna vitu vichache ambavyo nilikuwa nataka niseme kwanza kabla tujaingia kwenye maombi. Hatutakupita kwenye neno muda mrefu, lakini I would love to have a baseline. Yani tupite kwenye kitu ambacho mtu atakuwa na uwezo wa kukitazama na kikamsaidia tunapoingia kwenye maombi, kwa sababu tutaomba kweli kweli.
Amen. Amen.
Tukimaliza kuomba kuhusu mahitaji yetu, tutaomba kuhusu ibada.
Amen.
Sisi tulioko hapa studio na wengine ambao wanatusikiliza, tutakuwa na maandalizi kwa ajili ya ibada.
Amen.
Shetani ana tabia, siku ya ibada ndo unaumwa, siku ya ibada ndo mnapigana na mwenzio, siku ya ibada ndo unakosa nauli. This time yoyote aliyepanga kuja kutoka mahali popote atakuja.
Amen.
In fact umeona watu ambavyo wanaulizia.
Amen. Yes, watu wanaulizia sana.
Wengine wanauliza wakija wanalala wapi, wengine wanauliza wanatakiwa wafikie ibadani saa ngapi. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, hakikisha unakuja mapema, nitaongea vizuri mwishoni, lakini usisahau udongo wako.
Kabisa.
Hapa sasa hivi mwanzo tuko soba. Tutakapoanza maombi yale, atmosphere itabadilika mpaka hapo nyumbani kwako, kwa sababu kutakuwa na invasion ya malaika na nguvu ya giza itakuwa imeondoka.
Amen.
Sasa tulijifunza sana nilipofundisha, tulijifunza kidogo niliposema kwenye ile clip, somo la malaika ni pana sana na uwezo ukalimaliza, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo nataka tuangalie kama key points kabla tujaingia kwenye maombi. So many people wanajua malaika wapo, lakini hawajui namna ya kuwatumia malaika. Hawajui kazi ya malaika ni nini, hawajui malaika wanasikiaga kitu gani, yani kitu gani ambacho akikisikia malaika anaweza kuja kukusaidia wewe. Hebu nisomee Zaburi 103 mstari wa 20.
Okay, Zaburi 103 mstari wa 20 unasema, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake.
Daudi anasema mhimidini Bwana. Kina nani wamuhimidi Bwana?
Malaika zake hodari, neno lake,
Malaika ambao ni nini? Wanaotenda nini? Mkisikiliza sauti ya neno lake.
ya neno lake.
Kwa hiyo malaika, kitu cha kwanza kwenye maisha ya mtu ili wamsaidie, lazima huyo mtu awe na neno.
Amen.
Lazima neno lijulikane. Yaani hicho unachomuomba aje akifanye kiwe sawa na nini?
Na neno.
Na neno. Ndio maana anasema mtendao neno lake, halafu mkisikiliza sauti ya neno lake.
Sauti ya neno lake.
Manake sio tu wanatenda neno, wanasikia sauti ya neno na wanafanya hiyo sauti inayotoka kwenye nini? Kwenye neno.
Kwenye neno. Okay. Amen.
Kwa kitu cha kwanza ambacho kinafanya malaika wafanye kazi kwa spidi kwenye maisha ya mtu ni kama yule mtu anatembea sawa sawa na neno la Mungu.
Ni neno.
Hicho anachokiomba ni sawa sawa na neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kazi yao ya kwanza ni kusimamia neno la Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa mfano, Mungu anasema nimekupa afya. Kazi ya malaika ni kuhakikisha ile afya uliopewa haiibiwi. Ndio maana mtu anaweza akaja anaumwa mahututi, lakini tunapoomba anapona. Kwa nini anapona? Kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake tumepona.
Tumepona.
Kwa hiyo mtu anaye invoke au yule mtu anayesema lile neno kwamba Mungu neno lako linasema kwa kupigwa kwako tumefanya nini? Tumepona.
Tumepona.
Lile neno malaika wakilisikia wanaingia kazini. Kwa hiyo sio necessarily mara zote malaika anaingia kazini kwa sababu wewe umemwambia, ila popote penye neno la Mungu. Ndio maana the Bible says neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu.
Na likae kwa wingi ndani yenu.
Kwa sababu neno linapozidi kujaa ndani ya mtu, mtu anapozidi kusoma neno, anaruhusu ile mystery ambayo malaika wanayo, anaruhusu ule uhudumu ambao malaika wanao ufanye kazi. Ukiwa huna neno utaombaje sawa sawa na neno?
Amen.
Umenielewa? Kwa hiyo malaika wenyewe kazi yao ya kwanza ni kutenda neno.
Nimeelewa mama.
Sasa kuna mtu mwingine anaomba neno lakini ndani yake hajui kama anaomba neno. Pia malaika wanamsaidia huyo mtu. Unakumbuka kwenye baby steps zetu, unaweza ukafanya kitu ukiwa hujui kama ni mapenzi ya Mungu, nitaelezea hiyo point pia. Alafu baadaye unakuja unashangaa Mungu alikusaidia. Baadaye unakuja kusikia mtumishi mwingine anafundisha, unagundua kumbe vile nilivyokuwa nafanya ibada, nampenda Mungu, nalia mbele za Mungu, ilikuwa ni sawa na neno lake.
Kwa ni sawa na neno lake. Amen.
Kwa hiyo saa nyingine inawezekana hujajaa neno ndani, lakini unatembea kwenye njia za Mungu sawa sawa na neno unblindly.
Na neno la Mungu.
Lakini sasa kwa nini nasema ni muhimu ujae neno sasa? Kwa sababu kuna tofauti ya kutembea na malaika usiyemjua na kutembea na malaika unayemjua unatembea naye.
Unayemjua yana. Amen.
Ni vitu viwili nini? Ni vitu viwili tofauti. Lakini kukiwa hakuna neno sasa, ambalo hilo neno ndio mapenzi ya Mungu, malaika hawaingii kazini. Kwa sababu mapenzi ya Mungu yamefichwa ndani ya nini? Ya neno.
Ya neno.
Lazima. Kwa nini unaumwa alafu unasema mimi naumwa, mimi naumwa? Kwa sababu hujui mapenzi ya Mungu kwenye afya yako ni nini. Mimi nimeachwa, mimi nimeachwa. Haujui mapenzi ya Mungu kwenye mahusiano yako ni nini.
Ni nini?
Unapojua mapenzi ya Mungu, manake umejua neno linasema nini kwa habari yako. Umeona? Ndio maana mtu ambaye yuko kwenye deathbed kama anajua neno la Mungu linasema nini kwa habari ya mtu akiwa kitandani. Kwenye Zaburi Daudi anasema katika ugonjwa wake umemtandikia. Maanake yule mtu anajua katika ugonjwa wangu Mungu ataniokoa. Kumtandikia kwenye translation ya Kiingereza maanake nitamnyanyua huyo mtu. Lakini pia neno la Mungu linasema sitakufa nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. So when you see death coming your way, kama una neno, kazi yako ni kusema malaika, mnajua sitakiwi kufanya nini? Kufa. Natakiwa niishi ili niyaseme matendo makuu ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu cha msingi cha kwanza unachotakiwa kukijua, neno la Mungu likikaa ndani yako, utafanya mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Utasimamia mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu ni yapi? Kwa sababu hapo ndo kunakuwaga na confusion ambayo haina kiwango. Nitajuaje kama kazi hii ni mapenzi ya Mungu na hii sio mapenzi ya Mungu? Nitajuaje kama mwanaume huyu ni wangu, ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu?
Na huyu sio mapenzi ya Mungu.
Nitajuaje hii biashara ni mapenzi ya Mungu ama sio mapenzi ya Mungu?
Ama sio mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna a very simple way ya kujua hichi kitu Mungu anahusika au hahusiki.
Au hahusiki.
Kwa sababu kama Mungu anahusika utaona hizo traits ambazo nitakwambia, cha kwanza. Lakini cha pili, malaika watakupa mkono wa shirika. There are times we don't even know kama malaika wapo.
Kabisa.
Lakini kuna vitu anafanya unajua kabisa huu ni uwepo wa malaika. Watu wengi waga wanadhani Mungu ananyanyuka kwenye kiti chake kuja kuajibu. Angekuwa ashapinduliwa. Ana vitu vingi, ana viumbe vingi, ana mysteries nyingi, ana wahudumu wengi kiasi ambacho hatakiwi yeye kusimama. Ndio maana hata shetani alipofanya zile vurugu hakusimama Mungu kusema kwamba oh, mimi sasa nanyanyuka mwenyewe. No. Unaambua malaika walienda, Mikaeli na jeshi lake walifanya nini? Walienda.
Walienda.
Sasa tunapomwambia Mungu tunatakiwa tuombe kwake, yeye ndo anatuma sasa. Hebu tusoma na mimi Yeremia 29 mstari wa 11.
Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Yes. Rudia tena.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Mungu anasema nayajua mawazo. Maanake kwenye moyo wa Mungu ana wazo kuhusu wewe.
Amen.
Alafu sio tu ana wazo, analijua wazo analokuwazia wewe. Unaona? Lakini anasema, asema Bwana ni mawazo ya amani.
Wala si ya mabaya.
Maanake unajuaje kwanza hichi kitu kina mapenzi ya Mungu?
Amani.
Amani inakuwepo kwenye hicho kitu. Na nitakueleza namna kujua amani ya kwako, amani ya shetani na amani ya Mungu, kwa sababu ni amani tatu nini tofauti.
Tofauti.
Unanielewa? Neno la Mungu linasema ni mawazo ya nini? Ya amani, wala sio mawazo nini?
Ya amani.
Mabaya.
Mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Siku za mwisho ni siku gani? Ni pale ambapo umefika kwenye peak. Ni pale ambapo unaona huwezi kuendelea tena, unaelewa?
Tena.
Ni pale ambapo unasema mimi na miaka 42 siwezi kuolewa, nina miaka 28 siwezi kuolewa, nina miaka 35 siwezi kuolewa. Lakini ndani yako kuna tumaini Yesu anaweka, ambalo hilo tumaini unasikia sauti, saa nyingine ni kama mawazo, anakwambia usiogope, wewe tulia, nitamleta kijana. Lakini unajiuliza mpaka leo atamleta kijana kutoka wapi? Unaelewa? Mbona kama vijana wameisha? Mpaka leo nitapata kazi after 15 years, after 10 years.
Wameisha.
Lakini yeye kwa sababu anakwambia mawazo ninayokuwazia sio mabaya, hiyo amani anayoileta ya kwanza ni amani inayokuja na tumaini. Kila ukitaka kukata tamaa, inaweza ikawa inaisha siku, inafika jioni unasema hamna tena, mimi hapa leo ndo siku imeisha, ndo sipati hela. Lakini anakwambia tulia. Ukimwambia Mungu basi nipe ishara nijue kama ni wewe, huoni kitu kizima, lakini anakuletea ishara, linakuja wingu dogo size ya mkono. Unajua kabisa hapa mvua itafanya nini? Itanyesha.
Itanyesha.
Hicho ndio kitu cha kwanza Mungu anachokisema. Cha kwanza anataka ujue anakuwazia mawazo mema. Unapoona mawazo ambayo ni mabaya, hapo hakuna Mungu. Hayo sio mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Unapoona mtu promising zake ni za uongo, hapo hakuna mapenzi ya Mungu. Nitakuelezea zaidi. Lakini ukiendelea mbele kidogo, anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa nini neno la Mungu alisemi kuwapa tumaini siku za kwanza? Early days everybody has hope.
Ukiwa na miaka 19, 20 unaona utakuja kuwa daktari.
Kabisa.
Lakini unapoingia mwaka wa tatu chuo, unapoanza kupata sapi ya kwanza, ya pili, ya tatu, tumaini linashuka. Unapofika mwaka wa nne unaanza unaona kabisa una carry over moja, unaona kabisa hapo daktari mimi hakuna. Unapofika mwaka wa tano mwanzoni pale umefanikiwa kusafisha hiyo carry, lakini bado una sapi nyingine mpya zimekuja, tumaini linafanya nini?
Linaisha.
Linakufa, linaisha. Sasa Mungu anasimama kukwambia kwamba mimi bado nitakusaidia na yajua mawazo nayokuwazia. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unapita kwenye situation ngumu na unaona umefika mwisho, imebaki siku moja kodi hujalipa, imebaki siku mbili ada hakuna, lakini ndani yako unasikia amani inayokuja na tumaini, jua hayo ni mapenzi ya Mungu na Mungu atakusaidia kwenye hilo eneo.
Amen. Okay.
Umenielewa? Yaani unajua kabisa hichi kitu sitoboi. The Bible does not say kuwapa nyinyi kodi. The Bible does not say kuwapa ninyi pesa. Anasema kuwapa ninyi tumaini. Tumaini ni kitu cha msingi sana anachopewa mwanadamu kuliko ulichonacho mkononi. Kwa sababu hili tumaini na amani ndio vitu vinavyoweza kukutengenezea muujiza.
Amen.
Unakumbuka miezi michache sana iliyopita tulikuwa tunatafuta hela nyingi sana kwa ajili ya kufanya project fulani.
Nakumbuka.
Nilikwambia maneno gani?
Ukasema nitaithibitishia dunia kwamba bali kina nguvu kuliko pesa, kwa sababu ile pesa ilikuwa ni nyingi mpaka uioni.
kibali kina nguvu kuliko pesa. Na nilikusioni. Unaelewa? Lakini nikasema huu ni mwaka wetu wa neema na kibali.
Na kibali.
Nasema hivi, kibali Mungu hajatujibu.
Amejibu mama, pesa yote imekuja kabisa kabisa.
Ilipatikana. Lakini sikuwa nayo mkononi.
Yes, kabisa, wala njia haionekani.
Nilianza kukiri wala njia. Unajua unafika kwenye sehemu unaona umezungukwa na kuta nne, kuta nne zimekuzunguka. Hauelewi pa kuchomoka. Lakini ndani yako Mungu anasema na wewe manda kashata ya kwamba ninayajua mawazo ninayokuwazia.
Mawazo. Amen.
Kwa sababu ukitazama ukiwa huoni mlango, watu wengi wanakimbia kusema haya sio mapenzi ya Mungu. Labda tulifika kwenye hiyo point tukasema au tulikosea au ilikuwa sio njia ya Mungu.
Yes. Yeah, kabisa kabisa.
Lakini unakaa Mungu anakwambia no, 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 no. Huu ulikuwa ni mlango wangu na hii ni njia yangu.
Amen. Amen.
Kiri ushindi, kiri ushindi, kiri ushindi, kiri ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika neno lolote ambalo umepewa na unasema Mungu niletee mwanaume, niletee biashara, lakini unashangaa God is not giving you material things. God is giving you hope. Hope is very important kwa sababu hiyo hope ulionayo, hiyo hope ulionayo ndio hope ambayo italeta huo muujiza ambao unaongojea muda mrefu. Sasa unajuaje haya ni mapenzi ya Mungu?
Amen.
Tumaini. Wakati watu wenzako wengine wameanza kutumia shortcut, wewe bado unatumaini.
Oh, bado yes.
Wakati wengine wanasema naenda kulala na bosi nipate kazi, wewe bado unatumaini ya kwamba Bwana atanisaidia.
Amen. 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 Amen.
Wakati wengine wanajirusha kwenye uzinzi, wewe unasema bado ninatumaini, natakiwa niishi maisha nini matakatifu, nijitunze kwa ajili ya mume wangu.
Matakatifu. Amen.
Wakati umeshaiba mara ya kwanza, wenzio wanaenda kuiba mara ya pili, unasema mimi nilishatubu, siwezi kurudia tena mara ya ngapi?
Amen.
Mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona una hiyo character, jua hayo ni mapenzi ya nani?
Amen.
Ya Mungu.
Ya Mungu
Na malaika wako standby pembeni yako kukusaidia.
kukusaidia. Amen. Amen.
Unanielewa? Soma mstari mwingine sasa.
Amen.
Yohana 14 mstari wa 27.
Yohana 14 mstari wa 27 unasema hivi: amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
My God. Sasa Yesu anakaribia kuondoka. Haya ni maneno extremely strong. Anasema hivi, amani haielezei kwanza ni ipi.
Nawaachieni.
Maanake kati ya kitu ninachokuachia ni amani. Popote unapoona kitu ni kizuri lakini umekosa nacho amani, something is not right.
Sa macho.
Usidharau kukosa kwako amani, kwa sababu kama Yesu anatuachia amani, manake hiyo ni kati ya ingredient ya msingi sana ya kujua hapa kuna Mungu na hapa hakuna Mungu.
Au hapa hakuna Mungu.
Na tunaposema mapenzi ya Mungu na kutokuwa na mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yakija yanakuja na the exact time, yanakuja na timing. Kitu kinaweza kuwa kizuri lakini sio time ya Mungu. Umenielewa? Ndio maana mtu akienda kulala na mtu unaitwa umezini, unaitwa uasherati. Lakini kitendo kile kile kikifanyika at the right time kinaitwa tendo la nini? La ndoa.
La ndoa.
Sasa anaposema amani na waachieni, ni kitu cha msingi sana anachosema ninawaachia na mnatakiwa muwe nacho.
Kwa sababu hichi kitawasaidia kujua mapenzi yangu ni yapi. Hichi kitawasaidia kufanya maamuzi sahihi. Hichi kitawaongoza hata mimi nisipokuwepo. Kitafanya nini? Kitawaongoza. Ndio maana anasema ninawaachia hichi. Mstari uliopita neno la Mungu linasema ni mawazo ya amani. Manake Mungu mwenyewe, Mungu Baba anakuwazia mawazo ya nini?
Ya amani.
Ya amani. Mwanaye anapokuja anakuachia pia nini?
Anakuachia hiyo amani.
Amani. Unaona, hasemi pesa na kuachia, hapana. Kwa sababu mlango wa pesa atafungua, lakini usipojua kama ni mlango wake, amani ya Kristo isipoamua ndani ya moyo wako, huwezi kujua mlango ni wa nani.
kama ni mlango wake,
Sasa malaika ili wafanye kazi na wewe na ili wakujibu usiku wa leo kwenye kila ambacho tumekiomba. Wengine of course Mungu ameshawajibu. Lazima swala la amani liwepo. Wengine tukiwa tunaomba utaanza kukosa amani na hiyo kazi uliyoomba. Mbona ghafla katikati maombi yanapozidi kukoa na amani ndio yanazidi kufanyaje? Kuondoka.
Kuondoka.
Maanake mapenzi ya Mungu kwenye huo mlango nini hayapo.
Hayapo.
Saa nyingine Mungu anakuambia siwezi kukupa sasa hivi. Funga huo nini? Huo mlango, nitakufungulia baadaye.
Mlango.
Anasema nini sehemu inayofuata? Amani yangu nawapa.
Amani yangu nawapa.
Maanake kama anasema I give you my peace. Kama anasema amani yangu nawapa, maanake kuna amani nyingine ambayo sio ya kwake. Kuna amani ya mwanadamu, kuna amani ya shetani. Kwa hiyo kuna amani ngapi? Tatu.
Tatu.
Sasa lazima ujue amani ya shetani ikoje, nitaitofautisha vipi na hii ni ya Bwana Yesu? Nitajuaje kama hii amani nilionayo huyu ni Mungu, na amani nilionayo hii ni nafsi, na amani nilionayo huyu ni shetani? Unaelewa? Anaendelea mbele, anasema niwapavyo mimi ulimwengu utoavyo.
sivyo kama utoavyo.
Manake kuna amani nyingine ambayo ni ya dunia.
Haifanani kabisa na yake.
Dunia haifanani na amani yake. Haifanani na amani ya shetani. Haifanani na amani ya nafsi yako. Ni amani nne nini? Tofauti.
Tofauti.
Unaelewa? Anaelezea, anakuambia msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga.
Mioyoni mwenu msiwe na woga.
Unanielewa mwanangu? Sasa anaposema amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Maanake kitu cha kwanza kinachokufanya ujue hii ni amani ya Mungu, staili ya ile amani sio staili ya dunia. Neno la Mungu linasema hivi, mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo.
Amen. Ifanikiwavyo.
Mungu anavyoanza kutoa vitu, haanzi kutoa vitu mwilini kwanza. Anaanza kutoa vitu rohoni kwanza.
Rohoni kwanza.
Kabla hujaona mwilini, hicho kitu kwanza unakisikia wapi? Rohoni.
Rohoni.
Huku mwilini anaweza akaja kijana anayeonekana na kile unachokitaka, lakini rohoni kuna red light. Manake yule mtu umeshajibiwa kwanza rohoni kabla hujamtazama wapi? Mwilini.
Mwilini.
Yesu anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Anajaribu kukwambia nitakapokupa mimi amani yangu haitaanza na kuona nje. Amani yangu mimi inaanza kwanza na kuona ndani, kwa sababu ukamilifu wa kitu hauanzii nje.
Inaanza kuona ndani, nje, unaanzia ndani.
Ukamilifu wa kitu unaanzia ndani. Ndio maana Samueli alipoenda kwa Daudi kumpaka mafuta aliona nje. Mungu akamwambia mimi siangalii kama wewe uangaliavyo, kama wanadamu waangaliavyo.
Siangalii kama mwanga. Yes. Amen. Amen.
Mimi sitoi amani yangu kama wanadamu watoavyo. Wanadamu wanatoa amani kwa sababu umewapa pesa. Wanadamu wanakupa amani kwa sababu umekaa kwenye laini yao. Wanadamu wanakupa amani kwa sababu umefanya wanachokitaka. Lakini mimi natoa amani kwa sababu nakupenda. Mimi natoa amani kwa sababu umekaa kwenye mpango wangu.
Amen.
Mimi natoa amani kwa sababu hichi ni kitu changu.
Amen.
Hata kama sasa hivi unakiona ni kibaya, lakini bado ni changu.
Amen.
Nitakitengeneza, nitakirekebisha. Hata kama unaona nilikupeleka kwenye familia isiyokuwa na maana, ninajua kwa nini nilikupeleka pale. Ndio maana Yesu hakuzaliwa kwenye gesti kubwa, alienda akazaliwa kwenye sehemu ambayo ng'ombe alikuwa anawekwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unatazama, ukisoma neno la Mungu vizuri, halielezei exactly alizaliwa pale, lakini there is where he was kept. Maana neno la Mungu nasema nawe utamuona mtoto aliyewekwa kwenye holi la nini?
La ng'ombe.
La ng'ombe. Sasa Mungu hakukosa sehemu ya kumweka mwanaye. Lakini kwa nini walipata amani pale? Kwa sababu yeye alikuwa anasema ya kwamba wewe ambaye ni maskini unaona huwezi kupata kitu, mimi pia nimezaliwa kwenye hali ya nini? Ya umaskini.
Ya umaskini.
Kwa hiyo ninakupa amani kwenye familia ulionayo, kwa sababu sifanyi sawasawa na unavyoona nje.
Amen. Amen. Amen.
Nasemaga hili neno a million times. Mtu angekutana na sisi miaka 4 iliyopita, miaka 5 iliyopita, asingefikiri ndio Mungu ametuamini.
Yes.
Asingefikiri ndio Mungu anaweka mafuta ndani yetu.
Usijitazame muda huu ukasema hichi kitu hakiwezekaniki.
Mm.
Hapana, kinafanya nini?
Mm. Kinawezekana.
Kinawezekana.
Mm.
Anaposema amani yangu sio kama ulimwengu utoavyo, kwa sababu yeye atakupa tumaini mahali ambapo hakuna tumaini kabisa.
Mm. Mm.
Unajuaje haya ni makusudi ya Mungu? Ukitazama mwilini hakuna mlango, lakini rohoni unasikia nyimbo it is well, it is well with my soul.
Mm. Mm. Mm.
Unasikia it is well, unasikia unificha. Kikawaida mambo yameshaharibika.
Mm.
Kikawaida Danieli ameshadumbukizwa.
Kwenye shimo.
Unaelewa?
Mm.
Kikawaida wale watu watatu wameshaingia kwenye moto.
Mm.
Unanielewa? Kikawaida nani Musa ameshaondoka, wamefika karibia na Red Sea na kule jeshi linakuja, lakini ndani yako unasikia tu salama, husikii wimbo mwingine, husikii masumbufu mengine.
Amen.
Kwa sababu gani? Amani ya Kristo ina tabia kukaa ndani kule. Ndio maana unasema mbona sina hela lakini nina amani.
Mm. Lakini nina amani.
Sasa ndo amani yake.
Mm. Mm. Mm.
Maanake ile amani ni sehemu ya yeye.
Mm.
Yeye ni Mungu wa nini?
Mm.
Wa amani.
Mm. Mm.
Anaposema amani yangu, maanake alijimega sehemu ya yeye, ambayo yeye sehemu yake nyingine anaitwa amani, kama anavyoitwa Ebeneza, kama anavyoitwa Elohim, anaitwa Shalom.
Mm. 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 Mungu wa amani.
Mungu wa nini? Wa amani.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo anaposema hivyo anakuja kwenye ingredient nyingine.
Mm.
Amani anayokupa yeye haikufadhaishi moyoni.
Mm. Amen.
Amani ya wanadamu utaijuaje? Inakufadhaisha moyoni, hauna uhakika.
Mm. Yes, kabisa.
Unamtazama yule mtu unasema hapana, huyu ananibetray.
Mm. Mm.
Hauna utulivu ndani na hilo jambo, huyu hanipi kazi.
Mm. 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 Mm.
Haise, hauwezi kulala. Amani ya Kristo ilimlaza Petro katikati ya minyororo.
Mm.
Unaelewa? Alikuwa anajua Bwana atanisaidia. Na hiyo amani ilikuwa generated na maombi.
Mm.
That's another subject, kwa sababu those people they were praying and praying and praying. Kwa sababu namna nyingine ya kuipata amani ya Kristo ni kwa kufanya nini?
Mm.
Kwa kuomba.
Kukuomba. Mm. Amen.
Na ndio tunachokifanya leo sisi hapa.
Mm. Amen.
Alilala. Wale watu wakasema hata kama Mungu asipotuokoa haibadilishi yeye ni Mungu wetu.
Mm. Mm.
Walitoa pia yale maneno. Kuna amani walipewa ambayo iliziba wasione kitu kingine zaidi ya kumuona Yesu.
Mm.
Wasione changamoto zaidi ya kumuona Yesu.
Amen.
Yesu anapojua unamuona yeye, hakuna namna anaacha kukusaidia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Halafu anasema msifadhaike mioyoni mwenu.
Amen.
Amani ya shetani iko hivi.
Mm.
Amani ya shetani itakuaminisha, lakini ukiangalia hivi kitu wewe mwenyewe unaona sio chenyewe.
Kabisa kama yani kama nakufa.
Napoteza muda.
Mm.
Turudi kwenye ule mfano wa yule bwana uliyempata yule.
Jamani mama.
Unamtazama yule bwana,
Yaani uoni. Unasema jamani.
unafadhaika moyoni, unakosa changamko, unakuwa na huzuni, alafu una maswali yasiyo na nini na majibu.
Yes, kabisa. Nakuelewa. Mm. Ujioni. Majibu. Mm, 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 mm.
Unaelewa? Ukiwa na maswali yasiyo na majibu na una amani ya Kristo, ile amani itakupa kutulia.
Mm.
Amani ya ibilisi inakudanganya, ataacha bwana wewe bangi, ataacha kuvuta anapokupenda.
Mm. Mm. Mm.
Siku ya nne hajakutafuta, hiyo kazama kama Yona alivyozama kwa yule samaki.
Eh, eh, eh.
Ataacha, anafanya vitu vya ajabu.
Mm.
Unaelewa? Bosi bwana anakupenda wewe, hawezi kukutenda, atakupa safari.
Mm. Mm.
Lakini unaona kabisa wanaenda kwenye kikao, ndani yako roho anakuambia kabisa safari ufanye nini, upewi, uendi.
Eh, Uendi. Mm.
You keep on lying to yourself.
Mm.
Unafadhaika. Halafu amani ambayo sio ya Mungu inakunyong'onyeza, hauna ujasiri.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Unajua watu wengi wakituona tumesimama pale juu tunahubiri, anaweza akafikiri unajua kila kitu pale, au unajua vitu vyote Mungu amekwambia atafanya.
Mm. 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 Mm.
Unajua there are times wewe unafahamu na nimelebi, niongee na watu wengine ambao wananisikia sasa hivi wanangu.
Mm.
There are times unapanda pale juu, Mungu alinyamaza mwezi mzima, lakini una kitu kimoja unacho ndani, amani.
Mm. Mm. Amani. Mm. Mm. Mm.
Unasikilizia upepo, unajua upepo umekaa nini, umekaa vizuri.
Mm.
Huo upepo ambao unaitwa nini?
Mm.
Amani.
Amani. Mm.
Anakuonesha huku ndani mimi niko na nitafanya na wewe.
Mm.
Saa nyingine dakika 10 kabla hujasimama ndo anakupa maelekezo.
Mm.
Kwa hiyo saa nyingine mpaka unapanda pale juu, unapoanza kusema leo watu wanapona, leo watu wanafunguliwa, sio kwa sababu ulisikia unabii mahali.
Mm. Mm. Mm.
Unasema kwa sababu neno linasema wanapona. Unasema kwa sababu unajua haya ndio mapenzi ya nani?
Mm.
Ya Mungu.
Ya Mungu. Amen. Amen.
You get what I'm telling you? Because there are times in life you cannot hear exactly what God is telling you.
Amen. Mm.
You cannot hear exactly what is it that he is preaching to you.
Mm.
You cannot have visions.
Mm.
You cannot have dreams. Unabakiwa na kitu kimoja, the word of God.
That will never fail you. Neno linasema nini?
Amen.
Nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani.
Ninayokuwazia ni mawazo ya amani.
Baba, ninakushukuru kwa sababu huu ugonjwa hutaniua, hukuleta magonjwa, hukuleta hizi shida, hukuleta hizi changamoto.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama ninaziona nazisukuma nje, kwa sababu neno lako haliniambii hivi. Unanielewa? Saa nyingine unajua Mungu anakupitisha kujenga karakta kama Ayubu. Unamwambia Mungu, hata Ayubu alipokuwa anapita akasema sasa ninajua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuiliwa.
Haya.
Hata mimi saa hii najua, japo sijaona najua, japo sijagusa najua, japo sijanusa najua.
Amen. Amen.
Na I know that I know that I know.
Amen. Amen. Amen.
Usiku wa leo kubadilisha matokeo natoboa.
Glory, glory.
Nini kinakupa nafasi ya kusema hayo maneno kwenye moyo wako? Amani.
Amani.
Unaelewa? Ukiwa na amani ya shetani, shetani hata kuacha useme maneno. Mdomo wako utafunga, lakini moyo wako utajaa udhaifu. Hauna confidence. Lakini kitu kingine anasema, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na nini?
Na uoga.
Amani ya Kristo inasukuma uoga nje. Inasukuma uoga nje.
Uoga nje.
Wewe unafahamu sisi tunaweza kwenda kuulizia vitu na hiyo hela hatuna kabisa. Hatuna hata 10, lakini tunaenda kufanya nini?
Lizia.
Kuulizia. There are times unasimama pale unasema hivi, Mungu na hichi atafanya. Lakini unasema kwa nini asifanye? Kwa nini asifanye? Amani ya Kristo ndani yako inapiga hofu. Hofu inatoka nini?
Inatoka nje.
Inatoka nje. Unanielewa? Sasa watu wengi wanachanganya wakiwa hawaelewi mapenzi ya Mungu ni yapi. Lakini unajuaje mapenzi ya Mungu? Amani ya Kristo inakaa pamoja na wewe.
Amen.
Sasa kwa nini nimekuwekea hiyo baseline? Malaika hawasimamii mapenzi ya mwanadamu. Malaika hawasimamii mapenzi ya shetani. Malaika hawasimamii mapenzi ya nafsi. Wanasimamia mapenzi ya Mungu yaliyo ndani ya neno lake.
Amen. Amen. Amen.
Sasa if you want to provoke them, lazima ujue, unanielewa? Ujue kwamba neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hichi kitu. Na uhitaji kujua maneno mengi. Neno la Mungu linasema hivi, kazi ya shetani ni moja, kuiba, kuchinja na kuharibu. Unapoona vitu vitatu vyote unajua shetani nini? Yupo mahali hapo.
Yupo.
Lakini kazi ya Mungu anasema lakini mimi nilikuja ili nifanye nini?
Alete uzima.
Tena unaelewa?
Uzima wa milele.
Tena muwe nao tele. Manake unafahamu kama hapa nafukuzwa kazi kama mbwa. Ukafuatilia somo letu lile lililopita la kukataliwa, ukagundua pale sio mkono wa Bwana kama ilivyokuwa kwa Yusufu, kwamba Yusufu alikuwa anampeleka. Unajua ile ni kazi ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Mapenzi ya Mungu ni mimi nipate nini? Nipate kazi.
Pate kazi.
Hauhitaji kutolewa unabii mpaka uhangaike utoke Shinyanga uje Dar nikutolee unabii. Kule kule uliko kwanza, anzia kule kule. Neno la Mungu linasema nini? Kwa sababu some cases are emergency. Unaona, unapiga simu, simu hazifanye nini? Hazipokelewi.
Hazipokelewi.
Unatuma message, mtu ajibu. Cha kwanza anza na wewe. Ndio maana ni muhimu sana kujua neno la Mungu linasema nini. Neno linasema nini kuhusu afya yako? Linasema nini kuhusu uhai wako? Linasema nini kuhusu uchumi?
Amen.
Nimekufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipigwa pigwa na watu, neno la Mungu linasema nini kuhusu watu wanaokupiga? Neno la Mungu linasema nini kuhusiana na kama we ni maskini, bado hujawa na utajiri? Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya watoto ulionao? What is the general verse? Biblia inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unavozidi kujifunza na kujua neno la Mungu linasemaje, unatoa nafasi kubwa sana kwa malaika waje wafanyeje, wakuhudumie, kwa sababu wao wanatazama neno.
Amen.
Sasa tunafahamu kwa kupigwa kwake tulipona. Manake magonjwa hayatakiwi kuwa sehemu ya sisi.
Amen.
Neno la Mungu linasema fedha na utajiri vyote ni mali ya Mungu, maanake hatutakiwi kuwa maskini.
Kabisa.
Neno la Mungu linasema sitakufa nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana, kwa hatutakiwi kufa kabla ya wakati. Neno la Mungu linasema ninakuwazia mawazo mema, maanake mema yote yaliyoko ndani ya mawazo ya Mungu yanatakiwa yawe ya kwako.
Yep.
Bwana Yesu asifiwe. I hope somebody is getting what I am saying. Sasa ukiangalia malaika wenyewe wanawapenda wale watu ambao wanajua haki zao.
Amen.
Yaani haki yako ni ipi? Haki yako ni ipi? Haki yako ni kwamba ukiwa huko njiani usife. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 91 mstari wa 11 ya kwamba kwa kuwa atakuagizia malaika zake wafanye nini?
Atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Sio njia njema na mbaya, njia zako sio za Mungu. People don't get this.
Unaweza ukawa umetoka nje ya mapenzi ya Mungu. I hope somebody will get this. Angels will be there to protect you. Kwa sababu anasema, neno anasema hivi, atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Katika njia zako zote.
Ulizokosea ni zako. You get what I'm saying?
Mm.
Ulizopatia ni zako.
Mm.
Ndio maana unaweza ukakosea hata ndoa, lakini malaika watakulinda.
Mm.
Siku ambayo mwanaume anataka kufumue, utachelewa kurudi, asira yake utakuta imeshuka.
Mm. Mm.
Watakulinda pale ambapo kazini ulifanya balaa na wanasema leo tunamfukuza, tunamfukuza, ghafla unashangaa unaumwa. Wewe unakumbuka kuna mahali sisi tulikuwa tunataka kwenda wakataka kutufukuza.
Mm.
Mungu akatuambia kaeni nyumbani.
Tusiende. Mm. Kwa sababu amekusudia kuwafukuza.
Tukakaa, tulikaa wiki.
Mm. Mm.
Tunarudi pale, huyo mtu akasema watu hatuwezi kufanya nini?
Mm.
Kwa sababu gani?
Kuwafukuza. Mm.
Wana Mungu anayewaambia.
Mungu.
Sasa wewe unaambiwa usiende mama, kama miguu umetiwa pilipili unajikuna.
Mm. Mm. Lazima niende. Mm.
Mungu anakuambia usiende kwenye hiyo sherehe, kumbe kwenye hiyo sherehe chakula kina uchawi.
Mm.
Sasa malaika watakulinda kwenye njia zako zote
Zote. Mm. Maanake hizi ni njia zako binafsi.
za kwako wewe, kwa sababu Mungu anajua mwanadamu moyo wake uko very wicked, ana mambo nini mengi.
Mm. Mm. Mengi
Sasa atakusaidia. Ndio maana jua lenyewe Mungu anawalimulikia wema na wabaya.
na wabaya. Mm.
Lakini pia mvua Mungu anawanyeshea wema na wabaya.
Na wabaya. Mm.
Sasa kila mtu anapozaliwa anakuwa na malaika. Anaposema wakulinde, maanake hata wale ambao hawajui. Ndio maana mtu anasema hata kama Yesu sio dini yetu, hata kama hana Yesu, unakuta anasema labda imetokea ajali, basi kuna kakitu kakaniambia ondoka hapo.
Mm. Mm.
Kuna clip moja niliona juzi, I don't remember if it was on Instagram au ni wapi.
Mm. Mm.
Mtoto mmoja alikuwa anachezea geti, sio kama mtu kai kuona hiyo clip.
Mm. Mm.
Alivyokuwa, umewahi kuiona?
Mm.
Alivyokuwa anachezea geti, mara ghafla huyo akatoka akasogea pembeni.
Mm.
Sekunde moja baadaye gari likaja likapiga pale.
Mm. Likapiga pale, yani malaika katika njia zako zote.
Sasa unafikiri aliyemtoa alikuwa ni nani? Nitakulinda katika njia zako zote.
Mm.
Mtu mwingine unaumwa, malaika unasikia sauti na kunongoneza usiende hospitali, usiende hospitali, kwa sababu daktari aliyeko siku ile atakosea vipimo.
Mm.
Utaonekana you are HIV positive wakati ukimwi nini huna.
Mm. Huna. Mm.
Atakulinda katika njia zako zote.
Zote.
Mteja mwingine anakuja, unaambia usimhudumie huyo mteja, mwambie umefunga utafungua baadaye. Anatoa hela nyingi, unasikia sauti nakwambia. Kwa nini nakwambia hivi? Anachuma ulete.
Mm.
Wateja wengine ni matapeli.
Mm.
Wanakuja ili wafanye nini? Wakutapeli. Sasa malaika akiwepo kazini, hizi ndo kazi zake. Na utasikia wazo linakuja so strong.
Amen.
Yaani kikawaida wewe huwezi kuwaza hilo wazo.
Mm. Mm.
Unajua msichana mmoja aliwahi kunitumia message akasema, mama, huyu kijana nampenda, lakini moyoni mwangu naambiwa nimwache.
Mm. Mm.
Kikawaida kwa quality hizi nisingemwacha.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kikawaida. Yaani ile mimi niwe kama mwanadamu, siwezi kujiambia nimwache mtu ambaye namuona ni God fearing, ambaye namuona haendi labda kwenye pombe, ambaye namuona labda ni kijana tu mzuri, ananipalipa na hela za vocha, siwezi kufanya nini?
Mm. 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 Mm.
Siwezi kumwacha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kumalizia nataka unisomee Danieli 6 mstari wa 22.
Amen. Danieli 6:22.
Danieli 6:22.
Okay, Danieli 6:22 neno la Bwana linasema hivi.
Mungu wangu mwenyewe.
Mungu wangu mwenyewe alimtuma malaika wake na kufunga vinywa vya simba.
Mungu alituma malaika.
Malaika wake.
Hakushuka yeye. Alituma nini? Malaika.
Malaika.
Malaika kaenda kufanyaje?
Kufunga vinywa vya simba.
Manake asingekuwa malaika Danieli angefanya nini?
Angeliwa na simba.
Unaelewa ninachosema?
Maanake hata kwamba wale simba walivyokuwa wakimtamani Danieli kumla ndo walikuwa hawawezi.
Meno.
Mm.
Domo limefungwa.
Mm.
Unaelewa? Sasa anaposema akaenda kufunga manini ya simba, amesema vinywa vya simba.
Mm. Kufunga vinywa vya simba. Mm.
Manake watu wote wanaosimama kinyume na wewe wanaweza kunyamaza na kuangalia na hawana la kuongea.
Mm.
Wanatamani waje wakubonde na hawana la kuongea.
Mm.
Mawifu wanakuona unatesa na kaka yao na hawana la kuongea.
Mm. Wamefungwa vinywa.
Kwa sababu kuna malaika special wanaofungaga vinywa vya watu.
Amen.
Ndio maana don't be so quick to revenge.
Mm. Mm, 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 mm.
Mpe kazi malaika. Wewe utaenda kushika domo la mtu ulifunge jamani?
Wewe utaweza.
Hauwezi.
Mm.
Lakini kuna mysteries, unaelewa?
Mm.
Anaposema malaika wake na kufunga vinywa vya simba, manake simba alikuwa anatisha.
Mm.
Ni situation ambayo ilikuwa ni mbaya, ni situation ambayo ilikuwa ni nini, ni ngumu.
Mm. Mm.
Lakini neno la Mungu linasema kitu kimoja kikubwa, kwamba wale malaika waliposhuka walikuwa na kazi kufunga vinywa.
Mm. Mm.
Manake maneno yalikuwa hayawezi kutoka tena. Manake simba hana maneno ya kawaida, ana mlio.
Mm.
Na ule mlio ndio unaosambazaga fear.
Mm.
Sasa ni nani aliyekutisha mpaka umeona we maisha uwezi?
Mm. Mm. Mm.
Yule mtu usiku wa leo anaenda kufungwa nini? Kinywa.
Kinywa. Amen. Amen.
Simba anang'ata.
Mm.
Simba anakukula na kumaliza. Lakini neno la Mungu linasema malaika zake walienda wakafunga kile nini?
Mm.
Kile kinywa.
Kinywa.
Nani ambaye anakunyanyasa kwa maneno yake, anakunyanyasa ofisini? Ndio madhabahu za nini? Za wanadamu.
Mm.
Sasa kuna malaika ambao ni special kabisa, wanaendaga kufunga watu vinywa. Na usiku wa leo watapita nyumba kwa nyumba.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Utashangaa kesho asubuhi adui yako aliyekuwa na mdomo mdomo tena hana.
Mm.
Unajua tulipokuwa tunaomba ile maombi ya siku 7 tulipomaliza, juzi kuna msichana alituma ushuhuda.
Mm. Mm.
Akasema kwamba nafikiri unakumbuka kwa sababu nafikiri wewe ndio ulitengeneza.
Mm.
Akasema kwamba alikuwa na boyfriend, of course ana boyfriend, alafu they wanted to get married.
Mm. Mm.
Lakini mwanaume akawa anasubiri hela ya mchezo.
Mm.
Unakumbuka ushuhuda?
Nakumbuka, nakumbuka. Mm.
Alipokuwa anasubiri hela ya mchezo, mama mmoja akanyanyuka.
Akasema nataka yeye awe wa kwanza kwa sababu yeye ana shida sana.
Nataka yawe wa kwanza. Ana shida sana.
Mm.
Kile kitu kikamsumbua yule kijana, akamwambia mwanamke wake, unaona mwanamke pia ukiwa na maombi Sio mwanamke upo upo tu yani.
Mm. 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 Mwanamke wake akaona.
Mwanamke wake akaomba, unaona yale maombi.
Yale maombi ya Yesu. Mm.
Anasema yule mama alipoa sana.
Mm.
Unafikiri nani alienda kubinya mdomo wake?
Malaika.
Alienda kumwambia ya kwamba hili jambo unalotaka kulifanya la kuchukua hela ya huyu kijana itakutokea puani.
Mm.
Acha ujinga.
Mm. Mm.
Mwache kijana achukue nini? Achukue hiyo hela.
Kitu kwanza. Mm.
Sasa unamuona Mungu anaonesha aina mbalimbali za nini?
Mm.
Za malaika.
Za malaika.
Kuna malaika mmoja ambaye yuko kwenye Biblia, siku tunamuita malaika kisirani,
Mm. Malaika anasema tena msimtie huyo malaika kisirani.
kwa sababu atawapiga waue, msifike mnakotakiwa kwenda.
Mm. Mm. Na msifike. Mm.
Kuna malaika ambao wako special, niliongea kwenye ile clip, ambao wao kazi yao ni kukupeleka mahali ambapo Mungu amekutengenezea.
Mm. Mm. Mm.
Kazi yake ni hiyo tu.
Mm.
Yeye anatoka kutoka sehemu moja, anakuongoza njiani, anakupeleka mahali ambapo Mungu amefanya nini?
Amekutengenezea.
Amekutengenezea.
Mm.
Yaani hana shughuli nyingine, shughuli yake ni hiyo hiyo, lakini hutakiwi kumkorofisha.
Mm. Mm.
Sasa usiku wa leo hao malaika pia watakuwepo.
Mm. Amen.
Wapo, sio watakuwepo, wapo.
Amen. Amen. Amen.
Anakupeleka yeye, sio unaenda wewe.
Mm. Mwenyewe. Mm.
Kuna watu watapelekwa kwenye kazi zao, kuna watu watapelekwa kwenye maeneo yao, kuna watu ambao utaanza kuota unapewa direction kwamba 1 2 3 4 5.
Amen. Amen. Mm.
Kuna watu wengine neno la Mungu linasema kwenye Luka 22 mstari wa 43, neno la Mungu linasema muda mfupi kabla ya kifo cha Yesu malaika akatokea akamtia nguvu.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao wameishiwa nguvu, yani anaona hata mambo ya Yesu hawezi kuendelea nayo, lakini Mungu anasema nikwambie, atakutia nguvu tena na hilo jambo lako atalibadilisha.
Mm. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fungua na mimi Waamuzi 13.
Amen. Waamuzi 13.
Waamuzi 13 kuna kitu pale nataka tuangalie.
Mm.
Fungua kwenye Biblia yako.
Mm.
Wakati unaendelea kufungua Melebi, hii ni story ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Manoa.
Mhm.
Nataka niseme na wanawake ambao wamekata tamaa sana kwenye mambo ya uzazi.
Mm.
Roho Mtakatifu ananiambia niseme nao.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa Manoa.
Mhm.
Alafu huyo Manoa alikuwa na mke wake ambaye ni tasa.
Mhm.
Na alikuwa hawazai nini?
Mm.
Hawazai watoto.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivyo kwenye mstari wa pili.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Mstari wa tatu neno la Mungu linasemaje?
Mhm. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa uzae, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume.
Malaika anapoonekana, hauoni mke wa Manoa akiwa anakemewa nguvu za giza.
Mm. Mm, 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 mm,
You understand what I'm telling you? Na situation yake ilikuwa inajulikana hadi mbinguni. Kuna watu mpo hapa hamzai vitu.
mm, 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 mm.
Sio tu mtoto. You just don't give birth. Ukianza hichi kinakufa.
Yes.
Kwa sababu kuna mimba zinazoharibika na kuna asiyezaa kabisa. Kuna yule ambaye hata wazo la biashara linapita sekunde moja linayeyuka.
Mm, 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 mm,
Unaelewa? Kuna yule mwingine ambaye sio tu wazo la biashara linapita na kuyeyuka. Kuna yule mwingine ambaye hana hata direction ya maisha, haelewi anaanzia wapi.
mm, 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 mm,
Unaelewa? Lakini neno la Mungu linasema baada tu huyu mwanamke kujulikana hana nini?
mm, mm.
Hazai. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama sasa, don't miss this.
Wewe utasa. Mm.
Anamwambia wewe nini?
Utasa.
No baby, soma vizuri, tazama we sasa.
Anamwambia tazama wewe sasa.
Current situation tunaijua, mbingu zinajua. Sasa huna kazi, sasa hujaolewa, sasa uchumi wako mbaya, sasa una magonjwa, sasa huna kodi. Currently hichi ndicho kilichopo.
Tunajua.
Usitueleze habari ambayo tunafanya nini, tunaijua.
Tunaijua.
Unanielewa?
Okay, amen.
Anamwambia malaika, tazama wewe sasa u nini?
Utasa, uzai.
Anamalizia ufanye nini? Uzai. Alafu anamwambia neno gani?
Lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Hauoni malaika akisema ninaondoa utasa? Hear me very well. Hasemi ninaondoa utasa. Hasemi ninakufungua kizazi. This is another mystery. You understand what I'm telling you?
Amen, amen.
Anamwambia lakini utachukua mimba.
Mimba.
Na sio tu utachukua mimba isiyo na direction, mimba isiyoeleweka, utazaa. Na sio tu utazaa, utazaa mtoto nini?
Mtoto mwanamume.
Mwanamume. What am I trying to tell you? Watu wote wanaosikiliza maombi haya, current situation Mungu anaijua, malaika wanajua kwamba huna bwana, wanajua huna biashara, wanajua.
Amen.
Lakini malaika anapokuja haji kukueleza ulichonacho ambacho unakiona sasa hivi, anakuja kukueleza plani ya Mungu, kwa maana ninayajua mawazo ninayowawazia.
Amen. Mawazo ninayokuwazia. Amen. Amen.
Maana kashanda anasema huyu malaika ya kwamba utachukua mimba.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu, baada ya maombi ya leo watu wataanza kuambiwa plan. Muda huu tukiwa tunaomba, Mungu atakwambia ninajua huna kazi, lakini tazama utapata kazi, na hiyo kazi utapata salary ya kiasi fulani.
Utachukua mimba. Amen.
It will reach to a personal prophecy.
Amen.
Yatakuja mawazo ambayo kibinadamu usingekuwa nayo. Yatakuja mawazo ambayo kibinadamu usingeona. Wengine utaona mwanga mkubwa, mwingine utaona kama umefunikwa na uwepo nani wa Mungu, kwa sababu an angel of God, yule malaika aliyekuwepo kwa kina Manoa ndio malaika atakayekuwepo usiku wa leo.
Amen. Wa Mungu.
Atasema habari za watu, atamwambia, unanielewa? Lakini baada ya hapo anatoa onyo. Soma mstari wa 4, anasemaje?
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi.
Ehe, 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 kwa sababu gani?
Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Ehe, ehe, yes. Alafu ya Wafilisti. Naomba unisikize kwa makini sana unayenisikiliza. Iwe unayenisikiliza leo kabla ya ibada au utakuja kunisikiliza baadaye. Malaika anatoa agizo, anamwambia wewe ulikuwa unaonekana ni tasa, wewe huna kazi, wewe huna maisha, lakini nina neno moja kutoka kwa Bwana. Nimekwambia anasimamia neno la nani? La Mungu.
La Mungu,
Katika Israeli hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba.
wala wenye kuharibu mimba.
Kwa hiyo tasa anapoonekana malaika yuko responsible. Ndio maana unaona watoto wanazaliwa sana kwenye huduma, kwa sababu neno la Mungu linakataa mtu kuwa tasa. Ndio maana biashara zinaanza, ndio maana vitu vinaanza. Malaika anampa ujumbe mke wa Manoa, anamwambia neno moja ya kwamba kuzaa utazaa, tena mtoto ni mwanaume, lakini anamwambia jihadhari, usinywe divai wala kileo.
Lakini jihadhari divai wala kileo.
Kileo ni nini? Ni kitu cha kukuchanganya akili. Jihadhari usipoteze focus. Jihadhari usipoteze focus. Neno nililokuambia mimi ni hili ya kwamba utazaa.
Amen.
Jihadhari usiangalie vipimo vya madaktari.
Amen.
Jihadhari usisikilize maneno ya watu wanaokuzunguka.
Amen.
Jihadhari usiseme ya kwamba haiwezekani. Jihadhari. Divai kazi yake ni kukupotezea focus. Ndio maana mlevi anayumba. Anayumba kwa sababu ame lose focus. But when an angel appears in your life na anakupa ujumbe kama huu ninaokuambia sasa hivi ya kwamba utaenda kuzaa, and I will explain kwa nini anasema mtoto mwanaume, na anakwambia ujihadhari, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najis.
Kitu kilicho najisi.
Manake kuanzia usiku huu wa leo kuna watu ambao wanaenda kupewa kazi nzuri. Kitakachokutoa kwenye ile kazi ni kama utapoteza focus yako. Utaanza kufikiria yaliyopita, utaanza kufikiria kulala na watu mle ofisini, utaanza kufikiria wizi. Jihadhari, sio Mungu atakusaidia. Jihadhari.
Jihadhari.
This is personal warning on your level.
Amen.
Unaelewa? Kuna times Mungu anaachia vitu vyake, anaweka onyo. Kwa nini anaweka onyo? Kwa sababu vile vitu ukisimama kinyume na onyo vinaondoka. Ndio maana anarudia tena kumwambia, kwani tazama, mstari wa 5, moja, mwanamume.
Utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni.
Ehe. Unaelewa? Mnadhiri manake ni custodian. Manake ni mtunzaji. Mwanaume amebeba mbegu za kiume ambazo yeye ndo analeta uzao kwenye generation inayofuata. Vitu Zaliwa leo vitakufungulia mlango wa vitu vingi ambavyo umesubiri kufanya.
Amen.
Biashara unayoanza leo itazaa nyingine. Ndio maana anamwambia utazaa mtoto wa kike, you will bear a son. Mwanaume ni mbegu. Anamwambia usifanye hivi kwa sababu huyu ni mnadhiri wa Mungu, hili ni limbuko la Bwana. Mwanaume utakayempata baada ya haya maombi, usipoteze focus.
Mm. Mm.
Biashara utakayoanza baada ya hapa, usipoteze focus.
Amen. Amen.
I hope somebody is getting what God is saying.
Amen. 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 Mm.
Anasema ya kwamba kwa maana toka tumboni, tumbo ni kitu gani? Toka unaandika idea, toka unapeleka business plan, toka unaenda kwenye interview, ndio ndani ya tumbo.
Mm. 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 Mm.
Miezi 9 ndio ndani ya tumbo. Hii biashara ni ya kwangu.
Mm.
Mungu anakwambia nimekuamini, nimekupa wewe, but this is my personal business. I'm sending an angel to give you a warning. Don't play with what I am giving you, kwa sababu ukiplay na hichi kitu, usipofuata maelekezo hautafanikiwa. Kuna watu wataambiwa jihadhari, usiingie na mtu kwenye partnership.
Mm. Mm. Mm.
Ataambiwa mwingine jihadhari, usirudi ukanywe pombe tena.
Mm.
Jihadhari, usifanye 1 2 3 4 5, kwa sababu hii afya niliyokupa ni ya kwangu.
Mm.
Amani yangu nafanya nini?
Nawapa.
Nawapa.
Mm.
Manake Mungu anaweza kugawa kitu ambacho ni cha kwake.
Mm.
Neno la Mungu linasema baba mkwe wa Musa akamwambia Musa, huwezi kuendelea na hii program.
Mm.
The Bible says Musa akaita wazee 70 akawagaia sehemu ya roho yake.
Mm. Mm.
Sasa Mungu anasema huyu ni mnadhiri nini wa kwangu.
Mm. Mm.
Kuna vitu havitakiwi kupita juu yake.
Mm.
Manake kuna wewe kujihadhari na kuna hicho unachokifanya.
Mm.
Sasa Mungu anasema hivi vitu kwa sababu ndio kitu anachoenda kufanyaje?
Mm.
Kukifanya.
Fanya. Mm.
Watu wengi wanapoteza vitu kwa sababu hawana kujihadhari. Mungu anakwambia ninakupa jihadhari, usiache kwenda kwenye ibada.
Mm. Mm.
Jihadhari kwa sababu anajua unapoacha kwenda hauwezi kupalilia hiyo biashara, inakufa.
Mm.
Unaporudi na kuomba, unaporudi na kuomba, manake kile kitu kinachanua.
Mm. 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 Mm.
Unapokimbia hauombi tena, kile kitu kinafanya nini? Kinakufa. Hebu tusomee mstari wa ngapi?
Mm.
Wa huo mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana.
Mume wake, akisema.
Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Twende mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema hivi, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili.
Sema mara ya pili.
Mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa.
Atufundishe hayo.
Mm.
Biashara utakayoanza leo, utatoka na hilo wazo, utaenda kumwambia mtu.
Mm.
Huyo mtu hata kubishia for the first time.
Mm. Mm. Amen.
Utaapply hiyo kazi, utaenda kazini, utawaeleza watu mipango yako ulionayo, hamna atakaye kubishia.
Mm. Mm.
Unamuona mke wa Manoa anaenda kumwambia mume wake, mume wangu nimetokewa na malaika wa Bwana.
Mm. Mm.
Malaika wa Bwana anapokuja na ni masaa ya Mungu na ni makusudi ya Mungu, kuna vitu watu hawabishi.
Mm. Mm. Mm.
Huyu baba humuona akimkatalia mkewe, lakini anamwambia Mungu, nipe neema na mimi ya kumuona huyo mtu.
Mm.
Ili kwa nini anataka muone? Atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyu mtoto, hii biashara, haya mahusiano, hii afya inayozaliwa.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Unajua usiku huu mpaka usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, it will be massive.
Mm. Amen. Amen.
I'm telling you. Kuna watu wengine hata hataelewa Jumapili anakuja kufanyaje, kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu atafanya.
Amen. Mm.
Kuna watu watasikia audible voices zikiwapa maagizo.
Mm.
Kuna watu wataona watu wakifanyiwa operation kwenye matumbo yao ya uzazi.
Amen. Mm.
Kuna watu ambao wataona majitu makubwa yakipita kama makivuli.
Mm.
Wengine utaona kama kuna kitu kipo lakini haufanyi nini, haukioni.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Unamuona Manoa anaenda. Nimesema Jumapili kwenye session ya kwanza nitakufundisha divine helpers wanaweza kukusaidia kwenye uchumi. Huyu mtoto alibadilisha maisha ya kina Manoa.
Mm.
Huyu mtoto alibadilisha maisha ya wana wa Israel, maisha ya kina Manoa yalibadilika, nitaelezea vizuri zaidi. Unamwona huyu baba anasema tu neno moja ya kwamba Mungu, naomba unisaidie uje tena mara ya pili.
Mm.
Utakapotoka na wazo lako la biashara kwenda nalo kwa mtu, yule mtu atamuomba Mungu ya kwamba hebu naomba uniambie hichi kitu ni kweli?
Mm. Mm.
Kitatupa faida kama alivyosema au sio kweli? Na neno la Mungu linasemaje mstari wa 9? Mungu anafanya nini?
Mungu akasikiza sauti ya Manoa.
Ehe.
Naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani.
Ehe.
Lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka, akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile.
Sema na mimi huyo mtu.
Huyo mtu.
Huyo mtu.
Huyo mtu.
Unayesema kusema na mimi huyo mtu.
Huyo mtu.
Unayetype type huyo mtu.
Huyo mtu.
Huyo malaika alikuwa ni mtu. Alikuja kwa umbo la kibinadamu.
La kibinadamu.
Ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia, divine helpers ambao ni wanadamu na malaika. Malaika haji na mabawa. Unaelewa? Sio mara zote anatokea na nini? Na mabawa.
Na mabawa.
Neno la Mungu linasema tazama huyo mtu amenitokea. Alipoenda alimjua ni mtu. Unaelewa? Alimjua ni nani? Ni mtu.
Ni mtu.
Something so strange happened yesterday tukiwa nyumbani.
Nakumbuka.
Unaelewa? Tulikuwa tumekaa nje na mtoto wa wifi yetu mmoja. Huyo msichana, mtoto anaitwa Princess, she's 4.
Na miaka miwili.
Miwili, eti she's 4, she's 2. Kwa hiyo ameanza kujifunza kufanya nini?
Kuongea.
Kuongea. Basi tumekaa pale tunaongea, tunaongea. Mara ghafla yule mtoto akageuka akawa ananiangalia mimi. Akawa anaoneshea mbele. Akasema, huyo mtu ni nani? Sisi nakwambia hapo mbele tunaona kisiki. Hatuoni mtu yoyote.
Yeyote.
Tukafikiri ni mtoto, we never got it kwamba anasema kitu gani. Mimi nikamuuliza, nakumbuka, unamaanisha huo mti? Akajibu, a a, huyo mtu ni nani?
Asema huyo mtu ni nani?
Sasa akawa anamuoneshea kwenye level ya kwanza chini. Baadaye akaondoka, akawa distracted nafikiri na Krista, eh? Akaenda kwa Krista. Alipoenda kwa Krista akarudi tena, sisi tukamuuliza because we started suspecting kwamba anamuona nani? Malaika. Tukamuuliza yule mtoto, yule mtu unamuona tena?
Akasema ameondoka.
Akasema a a, simuone, ameondoka. Baadaye akasema ah, yule pale.
Yule pale ni kama alihama pale pa kwanza.
Alihama akasogea mbele. Akamwangalia tena, akauliza tena, huyu mtu ni nani?
Ni nani?
Ndugu yangu, tukaenda kumuita mama yake. Tukafikiri labda sisi yule mtoto labda hatumuelewi. Mamake akamwambia, hebu nenda katuonesha huyo mtu unayemuona. Sasa sehemu ambayo ilikuwa ina kisiki kilichokuwa kimekatwa, tukafikiri mtoto ataenda kutuonesha kisiki. There's a point that I want to make. Lakini Princess akasogea mbele ya kisiki. Alafu akagusa, akasema huyu hapa, huyu ni nani?
Anauliza nani? Si hatuoni mtu.
Sisi hatuoni mtu. Tukamwambia ah, huyo. Ikabidi tuzuge, lakini ukweli ni kwamba tulikuwa tunaona kisiki cha mti, hatukumuona huyo malaika. Tukamwambia huyo anaitwa malaika, basi wewe njoo huku. Akamwangalia yule mtoto akarudi ambapo tupo. Kitu gani ambacho nataka nikwambie? Yule mtoto alikuwa anasema hili neno, huyu mtu ni nani?
Ni nani?
Maanake Princess aliona malaika ambaye ni nini? Ni mtu.
Ni mtu.
Kwa hiyo manake ndio maana nikawa nasema kuna watu wataonana na watu, and of course I will post testimonies. Yani zinatisha. There are times God is doing something we don't even understand. Hadi sisi wenyewe tunakuwa hatuelewi. Sasa unamuona same situation inatokea kwa mke wa Manoa. Anasema kwamba mwanamke anasema tazama huyo mtu amefanya nini, amenitokea. Mstari wa 10. Anasema tazama huyo mtu amefanya nini, amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile.
Amenijilia siku ile.
Manake alishamuona mara ya kwanza, anasema alikuwa hajamjua vizuri. Leo akajua huyo ni mtu. Kuna watu ambao usiku wa leo unaponisikiliza utashangaa unapigiwa mystery phone call. Nasikia unatafuta kiasi fulani, unapewa, baadaye namba unapiga haipatikani. Wewe unafahamu how many times si tumekuta hela ndani na hatuna hela?
Kabisa.
Unaangalia mpaka unashangaa. Kuna siku tulikuwepo hapa ofisini, ziliingia transactions za milioni ngapi ngapi?
Jamani, mpaka unachanganyikiwa.
Tulisubiri message. Tulisubiri message. Tukasema hichi ni kitu gani? Mpaka tukasema labda twende CRDB tukaangalia imetoka kwa nani?
Nani?
Kwa sababu kawaida watu wakituma na ni miamala yao, na kama hela ni kubwa, mtu anakuwa labda ni Thanksgiving yake mbele za Mungu. We never saw who sent those money. Baadaye Mungu anakuja kusema ni mimi niliwafanyia msaada, ninabaki kumshukuru Mungu. Ndio maana nikasema kutakuwa na strange, and of course kumekuwa na strange visitations. Sasa unamuona mstari wa 11, Manoa anafanya nini?
Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria huyo mtu.
Unaona anasema tena mtu huyo.
Mtu huyo akamuuliza, je, wewe ndiye mtu yule aliyenena na huyu mwanamke?
Mtu yule
Akasema, naam, ni mimi.
Manake kweli alikuwa ni kama mtu. Sasa hata kwenye ibada Mimi nilijifunza kwa mtumishi mmoja, alisema in these services, and of course wewe unafahamu hicho kitu Melebi, sio watu wote unaona mle ndani ni watu.
Yes, wengine ni malaika.
Tena malaika saa nyingine wanakuwaga ni wengi kuliko watu, na mashetani yanakuwa ni mengi saa nyingine kuliko watu, na wachawi wanakuwa pia ni wengi kuliko watu.
Kuliko watu. Kuliko watu. Kuliko watu.
Kuna mapambano ya kila aina. Ndio maana wanasema wakirimuni wageni, kwa sababu kwa kufanya hivyo wengine mmewahudumia malaika.
Mtawahudumia malaika.
Malaika anaweza akaja amevaa Brazilian, unaelewa, amevaa magold.
Ni kweli kabisa.
Sisi we have so many encounters with angels, yani so many encounters, so many encounters ambazo hata kusema zingine tufanye nini hatuwezi.
Sana sana mno. Hatuwezi.
Ila wewe unafikiri malaika hawezi kuvaa gold?
Ana kabisa na sio.
Anavaa. Unafikiri malaika hawezi kuvaa skuna?
Anavaa.
Anavaa. Tena kuna times hata tukiwa pale kwenye ibada unamwangalia kigundua, umemwona anasimama anaondoka, au anapotea, ukirudi tena umuoni.
Anaondoka. Au anapotea, ukirudi tena umuone.
Na sasa jirani yake hajui kama kakaa na malaika. Hapo ndo kuna show. Malaika ushamdokoa, malaika ushamkosoa, malaika ushamkosoa kiatu chake. Una hilo skuna lake, anaringa kwa sababu anatokea kwenye different forms. Anaweza akaja akawa ni mtu wa kawaida sana, lakini anaweza akaja akawa ni very expensive. Kwa hiyo kuwa makini hadi ofisini kwako, kuwa makini kuanzia usiku wa leo, kuwa makini na watoto wako wanapokuambia vitu. Unaona, si tuliangalia baadaye tukaja tukagundua kumbe pale kulikuwa na nini? Na malaika.
Na malaika.
Mpaka sasa hivi tunamuuliza Mungu alikuja kufanya nini, au ni wa kwake yeye?
Yes.
Kwa sababu kids they have angels. Unaona? Haya, tuendelee.
Mstari wa 12.
Mstari wa 13, wa 12.
Naam, naam ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake ni nini?
Na kazi yake itakuwa ni nini? Unapoona Mungu anakusaidia jambo leo, muulize haya maswali. Umenipa hii biashara, unataka nini? Itakuwa ya namna gani? Nitaifungua saa ngapi? Watu wengi wana suggestions nyingi sana za kuhusiana na huduma yetu, lakini sisi tunapokea suggestion kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Mungu ndo anayejua tufanye nini. Mungu ndo anayejua tusifanye nini. Leo akisema acheni, tunaacha. Akisema fanyeni, tunafanya.
Tunafanya.
Wewe pia nataka uwe na hiyo character kuanzia leo. Unataka kufanya kazi na malaika, sikia maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ehe.
Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke na ajihadhari.
Unaona anasisitiza. Ehe.
Asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai, wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi.
Anarudia yale maneno.
Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze.
Manake maelekezo utakayopewa leo usiku kuhusiana na namna Mungu atakavyokusaidia, tunza hivyo vitu. Ilinde hiyo amana. Hakikisha unasikia sauti ya Bwana. Akikwambia fanya hichi fanya, akikwambia toa hichi toa, akikwambia acha hichi acha. Mungu anapenda watu wanaomtii. Unataka kuona mafuta yanamiminika, tii anachokwambia. Ehe.
Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako.
Ehe. Malaika anasema.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia, sitakula katika mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsongezea Bwana.
Bwana. Kwa kuwa
Kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana.
Yes. Karakta nyingine itakayokuonyesha huyo mtu sio mtu, kuna vitu atakataa. Ingawa malaika sehemu nyingine walikula. Unakula kwa kina Gideon alikula, kwa kina Abraham alikula.
Yes, kwa Ibrahim alikula.
Kwa hiyo unaweza usimcategorize malaika kwa kuona wale wa kwenye Google. Those are pictures. Na ni malaika wachache sana wenye mabawa. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona anamwambia inakupasa kumsongezea Bwana. Halafu anamwambia kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa nini?
Wa Bwana.
Aya. Mstari wa 17.
Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani, ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza?
Ehe.
Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe kuniuliza jina langu, kwa kuwa jina hilo ni la ajabu? Basi Manoa akamtwaa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu. Manoa na mkewe wakaangalia.
Niliwaambia, these will be strange encounters. Malaika anapoondoka hapo ulipo, utajuaje ni malaika? Kuna kitu cha ajabu kitatokea.
Kitatokea.
Mnaweza mkaa mmenyoosha, amekusalimia, amekusaidia.
Kuna msichana amenitumia ushuhuda wake, anasema alikuwa hana nauli, alipoteza nauli.
Mm. Mm.
Akafika kwenye kituo cha basi, mtu akamwambia nauli hapa, akampa 50,000 mkononi, Kariakoo.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Nitapost hizo shuhuda, I hope I will get it.
Mm. Mm. Mm.
Alipompa 50,000 mkononi, that's the only testimony nafikiri ambayo nimeisoma vizuri.
Mm.
Alipompa Melebi hiyo 50,000 mkononi, akamwambia hiyo nyingine utatumia nauli ya kwenda ibadani.
Mm.
Akashtuka kwamba huyu mtu binafsi anajuaje mimi natakiwa kwenda kwenye ibada?
Mm. Mm. Mimi nataka kwenda ibadani. Mm.
Unaona?
Mm.
Maanake ilikuwa ni ibada tarehe 27.
Mm.
Anasema akamwambia asante. Sasa akawa amebakia anashangaa, akafungua pochi yake aingize ile hela.
Mm.
Anakuja kushtuka hivi amuoni yule mtu. Na kituoni hakukuwa na watu wengi.
Akakumbuka. Mm.
Ndani yake akasikia sauti inamwambia, huyo ni mtumishi wangu, nimemtuma aje akuhudumie.
Malaika hao.
Ni malaika. Sasa unamuona huyu anataka ampe malaika sadaka.
Mm. Mm.
Anamwambia nitajie basi jina lako ili yeye akitokea nikufanye nini, nikutukuze wewe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini malaika akafanya jambo la nini la ajabu.
La ajabu.
Ehe.
Manoa na mkewe akaangalia, kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu.
Ehe. Kwa maana alifanya nini? Akaenda nao.
Mm. Nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi.
Huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu.
Mm. Mm. Na madhabahu.
Manake hawa walimuinulia Bwana nini? Madhabahu.
Madhabahu. Mm.
Nilikwambia kwenye madhabahu kuna vitu vingapi?
Vitatu.
Wanaotoa sadaka kwenye hiyo madhabahu, Mungu wa madhabahu na kuhani wa madhabahu.
Mm. Sadaka, kuhani na Mungu wa madhabahu. Mm, mm, mm.
Unaona hawa walitaka kumpa sadaka yule malaika, malaika akakataa.
Mm.
Akawaambia msinipe mimi sadaka, msogezeeni Bwana.
Mm. Lakini wamuinulie Bwana. Mm.
Manake Mungu anasema nini?
Mm.
Anapokuja kukupa haya maelekezo yote, kile unachokifanya juu ya altar kifanye tena.
Mm. Mm.
Tena kwa maelekezo.
Mm.
Unaona walitoa nini? Mwana mbuzi.
Mama mbuzi. Mm.
Unaona huyu malaika anasema nyinyi hamjanijua, mimi sio kuhani kwenye hii madhabahu, mimi tu ni mjoli wa Bwana kwenye hii madhabahu.
Mm. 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 Mm.
Na ile sadaka kuonesha alikuwa ameikubali, anafanya something so strange.
Mm. Mm.
Wakati ule mwali wa moto unapaa, malaika anaingia ndani ya nini? Ya mwali wa moto.
Ya mwali wa moto.
Mstari unaofuata 21 na kuendelea anasema malaika wa Bwana hakumtokea Manoa tena wala mkewe.
Mm. Noa tena wala mkewe.
Ndipo Manoa alipojua ya kwamba ndiye malaika wa Bwana.
Ndiye malaika wa Bwana.
Huku mbele ukiendea, mwanamke alikuwa analia, anasema tutakufa, nasema tutakufa.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka ile encounter ambayo ulipata ukiwa chuo?
Mm. Mm. Nikasema huyu malaika, nikakukimbilia.
You came running to our bedroom. No, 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 ile ambayo ulikuja unapiga kelele, mama, baba, mama, baba.
Ilikuwa ajabu. Nakumbuka, nakumbuka nilisema ananiua leo, huyu malaika ananiua
Si tukakujibu hufi.
kwa sababu alikuwa ananiangalia machoni hivi na mwali wa moto unapanda mpaka chini.
Hivi, yes. Unapanda. Unaona?
Niliposhuka nikasema nakufa leo.
Sasa kitu cha kwanza mtu, kwa sababu mwili wako unaona umejaa dhambi, utakumbuka mpaka ule shoga yako uliotoka kumsengenya.
Mm. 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 Mm.
Utahisi unasikia kufa.
Mm.
I'm telling you, tukianza maombi kutakuwa na strange encounters. Kuna watu wataona vitu vinawagusa, kuna watu maisha yao yatabadilika kwa sababu malaika akija haji kwa sababu anataka.
Amen. Mm.
Umuoni malaika wote aliyeshuka kwa ajili ya show off.
Mm. Mm.
Hawana hayo mambo.
Mm.
Unanielewa Melebi? Sasa neno la Mungu linasema baadaye Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tutakufa sisi kwa sababu tumemuona Bwana.
Mm.
Yule baba akaanza kulia, anasema tumekwisha.
Mm. Mm. Yes.
Alijuaje kama amemuona Bwana? Baada ya sadaka yao, na malaika akaingia katikati ya ile sadaka akaondoka.
Mm. Akajua nilikuwa naongea na Bwana.
Nilikuwa naongea na Bwana.
Mm, inatisha kweli mama.
Cha kwanza Mungu atasema na watu, atawaambia watu vitu.
Mm.
Cha pili ataleta maonyo ili vile vitu vitokee nini wafanye.
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm. Mm.
Cha tatu sasa kuna mtu mmoja, asante Roho Mtakatifu, huwa anasema yeye hasikii Mungu.
Mm.
Watu wanamsikiaje Mungu?
Mm.
Mungu anasema na wewe kwenye mindset. Kuna mawazo ambayo yatakuja yanajirudia, yanajirudia, yanajirudia.
Mm. Mm.
Ndio maana hapa malaika amekuja 2 times kuonesha kwamba kama hujamsikia vizuri mara ya kwanza, una uwezo wa kumuita tena mara ya pili.
Mm. Mm. Anakuja tena.
Ukamwambia mimi mwenzio sikukuelewa.
Umenikumbusha, unakumbuka kile kipindi yule malaika mama alionitokea ofisini?
Yes.
Kwanza nikajua kama kitu cha ajabu, nikakwambia mama, kuna kitu cha ajabu kimetokea, ukasema malaika wa Bwana mwambie aje tena.
Yes. Na mimi sikuwepo. Mwambie arudi mara ya pili.
Arudi mara pili.
Yes.
Nikasema hivyo akarudi.
Akarudi. Yes, kwa sababu mara ya kwanza akiona hujamuelewa na ule ujumbe haujafikisha vizuri, atakwambia mara ya pili kukuonesha seriousness kwenye hilo jambo.
Nakumbuka. Nilikuwa sije. Mm, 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 mm,
Unaona hawa watu baada ya pale wanamkirimu huyu mtu.
mm.
Utakapotembelewa na malaika usiku wa leo, mkirimu Yesu. Na ninaposema kumkirimu manake nini? Fanya kile anachokuelekeza ukifanye unachosikia moyoni mwako. Mtu mwingine unaweza ukasikia ghafla, beba kilo 2 za mchele kesho peleka kwa yatima.
Amen. Mm,
Nyanyuka hapo ulipo saa 12 asubuhi, ongoza njia kwenda kwa yatima. Ninaposema malaika watakuja, usitegemee kila mtu ataona mtu. Kuna wengine utasikia sauti, kuna mwingine utapata mawazo mapya ambayo mwanzo ulikuwa nini hauna. Sio kila mtu ataona malaika visibly, lakini wengine utaonana nao visibly hivi, utawaona, watasema na wewe, kwa sababu ya purpose ulioibeba ndio itademand Mungu anafanya kitu gani. Wengine mtalala, mtaota.
Amen.
Lakini katika hayo yote unaona kina Manoa mwishoni wanainua nini madhabahu mbele za Bwana. Anawaambia msongezeeni Bwana, kwa sababu ule ulikuwa ni mlango. Nilisema kwenye segment iliyopita kidogo kwamba kuna angels wengine wanakuwa provoked na sadaka, kuna angels wengine wanakuwa provoked na maombi. Sasa huyu namuona alikuwa ni malaika ambaye alikuwa provoked na nini? Na sadaka. Ndio maana unaona mlango wa sadaka ulipofunguliwa anaondoka na huo mlango. Unaelewa? Sasa wengine utaelekezwa, fanya hichi, fanya kile. And one thing I love about my kids, nimependa all over the world kwa sababu unasoma meseji zao. Wengi sana sasa hivi wanamtolea Mungu kwa sababu ya kupenda. Sio kwa sababu ametishwa, sio kwa sababu amechukia, au sio kwa sababu anataka kumhonga Mungu. Mwanzoni wakati tunaanza huduma nilikuwa napata message nyingi, nikaelewa ni kwa sababu watu wengi walikuwa wamefundishwa kwa staili hiyo. Message inakuja, mama, naomba basi nitoe ili nipone. Mama, naomba basi nitoe ili nipate bia. No, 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 we don't give because we want something. Vile vitu tulishapewa. Yesu alishakufa. Biashara ni haki yetu, kazi ni haki yetu, afya ni haki yetu. Unaelewa nachosema mwanangu? Unatoa kwa sababu ya shukrani ya moyo wako. Unatoa kwa sababu you want to raise an altar. You want to tell people kwamba mimi na huyu tuna bond. Mimi na huyu, huyu ni wa kwangu na mimi ni wake, kwa sababu kama utoi hicho kitu sio cha kwako. And you make the altar powerful kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutoa. Ndio maana unamuona Manoa anafanya hivyo. Sasa that's a topic everybody understands, na Mungu atakuongoza. Tutaomba maombi ya sadaka baadaye. Lakini sasa kuna vitu nataka tufanye.
Amen.
Leo tumekuwa na siku nzuri sana ya maombi.
Amen.
Hem, tusome kwanza mstari wa 24.
Hiyo Waamuzi
13:24.
13:24. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni.
Akamzaa. Mtoto akafanya nini?
Mtoto huyo akakua, Bwana akambarikia.
Maanake leo watu watazaa, iwe ni watoto physical, watazaa biashara, watazaa ndoa, watazaa uchumi, na hicho kitu hakitakufa.
Amen. Amen.
Narudia tena, hakitafanya nini?
Hakitakufa.
Anasema akakipa mpaka kile kitu jina. Ndo inazaliwa heart of worship.
Amen.
Ndo inazaliwa vitu vingine.
Amen.
Unashangaa unaipa biashara yako nini jina, Unamwita mtoto wako Samsoni. Neno la Mungu linasema mtoto akafanya nini? Akakua.
Akakua.
Manake tulivyokuwa mwanzo sivyo tulivyo sasa.
Amen.
Malaika alipokuja kutuambia fanyeni hichi, aliweka pia na uwezo wa kukua ndani yetu. Alafu anasema Bwana akafanya nini? Akambarikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akafanya nini? Akambarikia. Maanake hiyo biashara yako itabarikiwa, ndoa yako itabarikiwa, utapata hiyo kazi.
Amen.
Nani alikwambia upati? With all these prayers we cannot miss a job. Lazima hiyo kazi itafanya nini? Itapatikana.
Itapatikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu maneno. Kila mtu ana prayer point zake ambazo alikuwa anamuomba Mungu. Anamwambia Mungu nifanyie hichi. Ukisoma kwenye Wafalme unaona kuna sehemu moja ambapo Waashuru walikuwa wameleta balaa. Unakumbuka huo mstari eh? Ehe. Alafu neno la Mungu linasema usiku huo akatokea malaika wa Bwana akatoka. Aliwapiga watu walikuwa mia ngapi wale?
Watu walikuwa
185,000. Na kulipokucha asubuhi, kumbe zote zimegeuka maiti. Usiku wa leo adui zako wanadondoka mmoja baada ya mwingine.
Amen. Amen.
Na hiyo ni kazi ya malaika wa vita.
Amen.
Jua linapochomoza kesho Jumamosi asubuhi, siku yetu ya mwisho ya maandalizi ya nini? Ya ibada. Maanake vitu vyote vilivyokuwa vinashindikanika havitakuzuia tena.
Amen.
Malaika watapita na watafanya jambo la nini? La ajabu. Uweza wa Mungu utakuwa wa nini? Wa ajabu. I'm telling you. Na hiyo ni hapa tuko online. Yaani kama haujawahi kufika Kiramu, rafiki yangu, Hey, siku yetu tunaiweka wakfu.
Karibu sana.
Tumeitoa sadaka kuanzia saa 3 asubuhi.
Mm. Mm.
Nitakuwa na 1 to 1.
Mm.
Andika kile unachotaka kukiandika.
Mm.
Tumebakisha mwezi huu mmoja.
Mmoja. Mm.
Una madeni njoo, usijali umekopa vikoba, maana vikoba mama Disemba ndio hiyo inafika.
Mm.
Kuna watu wana pressure, message wanatumia wanawake wanasema mama sielewi ninaanzia wapi.
Mm. Mm.
Usijione una makosa njoo.
Mm.
Ma addiction ya pombe. Kumbuka watu wanaendelea kutambika Disemba kabla hawajarudi kutambika tena, wewe njoo tumalize hilo tatizo.
Mm. Mm. Amen.
Wanafunzi wamemaliza mitihani, wengine wanaendelea na mitihani.
Mm. Mm.
Hebu njoo nikuwekee mkono.
Mm. Mm.
Chochote ambacho kilikuwa kinatakiwa kuondoka kifanye nini? Kiondoke.
Kiondoke. Mm.
Tupumzike dakika chache, tuingie kwenye ibada ya ngapi? Ya pili.
Pili. Mm.
Uone uweza wa Bwana.
Amen.
Yaani siku hizi mpaka shule zimekuwa nyingi, mpaka hata tena inakuwa sasa ni tatizo, maana inabidi sasa tubanane banane hivyo hivyo.
Mm.
Sasa nataka mahali popote ulipo unyanyue mikono yako mbele za Bwana. Leo ni siku yetu ya maombi na maombezi. Kwa hiyo zile prayer point ambazo umeziandika popote ulipo, nataka tena uendelee kufanyeje?
Mm.
Uendelee kuzisoma na tuendelee kuomba kwa pamoja. Tutakapoomba haya maneno ambayo ninakwambia sasa hivi, utauona uweza wa Bwana.
Mm.
Tutaomba hata kama wewe unaona itakuwa ni dakika chache, lakini baada ya hapa wewe endelea kufanya nini? Endelea kuomba na kuomba na kuomba.
Mm. Mm.
Na baada ya kumaliza kuomba hayo maombi, tutaomba pia kukabidhi ibada. Baada ya pale utaendelea kuripita ya maombi usiku mzima, utaripita ya maombi usiku mzima, na yale mengine ambayo nimekuambia nimeactivate wale malaika, na utauona mkono wa Bwana. Kwa mahali popote kama unaweza kunyanyua mkono wako, nyanyua mkono wako alafu tuanze kuomba.
Amen. Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Mm. Mm.
Asante kwa ajili ya wema wako.
Mm.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Mm.
Rendo mashata kaya mande. In the mighty name of Jesus. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ambayo umetupa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya maombi ambayo umetupa.
Mm. Ramama shata basokotaya yendo brashataya ribobobobo shakataya repo shatara baba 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 shanda yakataya yendo brosheketaya ribobo soko brakaishakataya ozoko brashataya.
Yendo mashata kabade. Rando manda brede musikataya. Baba, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya prayer point zote ambazo tumekuwa tukiomba toka asubuhi. Saa hii Bwana, tunakuja tena mbele zako kuja kuhitimisha. Baba, tuna activate malaika kuanzia sasa. Wanaotakiwa kufanya lolote wakaanze kwenda kulifanya kuanzia sasa.
Amen.
Rando mashata kabade, katika jina la Yesu Kristo.
Rabababababa shataya rabababababa shataya yendo kobra shakataya.
Baba, kuna wale malaika ambao wao wanaongoza watu mahali pa kwenda, wanawapeleka pale walipowatengenezea. Rando mashete brede rekoko shanda bade.
Ribobobo shataya rapasakataya rebobobobobobobo shetaya zedebebebebe shendahande ripopo shataya basokolomande rabababababa shataya rebo sotobrakataya rabababababa shataya reponda katala baba shataya rebo shanda kabara baba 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 katika jina la Yesu.
Ninatamka ya kwamba hao malaika watawapeleka kwenye mahali walipotakiwa kwenda, watawapeleka kwenye biashara wanazotakiwa kwenda. Rendo mashanda brede, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Watawapeleka kwenye mikoa wanayotakiwa kwenda, watawapeleka kwenye maeneo wanayotakiwa kwenda. Randa mama mama shaka rendo mama mama shate rebebebe shanda bradizo reko shanda ramande.
Ripo shahanda zahande repo sheta para pa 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 katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Kabla mimi sijaanza kuomba, wewe endelea tena kuomba. Kabla sijaanza kusema hizo prayer point, endelea kuomba.
Yenda koroba baba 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 shataya riko mashakataya katika jina la Yesu.
Rebebebebe shakataya. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Rendo mashanda bade.
Yedebebebebe shataya rapapa shakataya oro mama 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 shataya yeto boro bobo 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 shataya ora baba baba shataya repopo sokoromande jekobra shakataya repo sakataya rebo bobo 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 shataya ribo bobo bobo shataya.
Baba, tunaleta prayer point. Baba, tunaleta prayer point. Baba, tunaleta prayer point. Rendo baba baba shande. Reto manda brede. Tukiinua device zetu e Bwana. Raba baba baba shakataya. Wale wote walioandika maombi yao kwenye Instagram e Bwana. Rendo baba baba shakata. Yenda mashete brede. Mandere baba baba bashaka.
Tunanyanyua maombi yote ribo shakapataya yalotumwa kwenye Instagram Bwana, tunanyanyua maombi yote yalotumwa kwenye WhatsApp Bwana, tunanyanyua maombi yote yalotumwa Facebook Bwana, tunanyanyua maombi yote yalotumwa inbox Bwana, tunanyanyua maombi yote yalotumwa kwenye message za kawaida.
Yetorianda rabrede bebe bebe. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Rendo baba baba shatakaya. Yeto ramande bradizo. Rebebebe shanda kabade. Reto manda ramande. In the mighty name of Jesus. Yetorianda ramama mando.
Rapa shanda ya kataya riko mashakataya ozo kobra shataya ripotaya mama mama zataya oropopopo shakataya ozo kobra kataya mande yekoroba baba baba shakataya ola kapa pa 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 sataya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endaria mama mama shakataya. E Bwana, sikia watoto wako. E Bwana, wajibu watoto wako. Yendo ramasakata. Wape hizo kazi e Bwana. Wape hayo mahusiano e Bwana. Yendo mande rebosikataya. Waponye familia zao e Bwana. Weka umoja katikati yao e Bwana. Rebebebebe shanda bade.
Yekoroba baba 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 shataya warapa shataya wanaotafuta kazi repo shataya repo shataya wanaotafuta mitaji rekoba shataya orababa shataya mande Wanaotafuta kuteuliwa Bwana, repo shataya, wanaotafuta nafasi serikalini, repo shataya mande ozokobrakataya, wanaotafuta kwenye kampuni binafsi, wanaotafuta mashamba, repo shanda yakataya ozokorabashataya, wapate Bwana, ozokoparakashataya orababababababa.
Reto manda bade. Sukuma hayo maombi juu ya hiyo madhabahu. Rendo mande, wapate kazi. Rendo mashika. Oh, wapate mitaji. Rebebebebe, rebebebebe, Rebebebebe wapate uteuzi, rendo mashande rakotaya wapate nafasi serikalini, yende bebebebe rakoshande bade rababababa wapate hizo kazi, yanda mashende wanaotaka viwanja, rendo mashande wapate hivyo viwanja, yekoko sanda bade rebebebe shakata bade. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, yes, in the mighty name of Jesus.
Wengine ni juu ya afya Bwana, wanataka kupona, wanataka uzima, wanataka hekima Bwana. Repo shatara baba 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 sataya riko mashakataya mande repo shakataya mande riko mashakapataya zekorobobobobobobobo Ekotaya, riko mashataya, lapasakataya, ozokotaramande.
Tunatamka afya kwenye mifupa, malaika wapite kwenye mwili wake, kuanzia kwenye kichwa, kwenye mgongo, kwenye kiuno, randa mama mama shande, hiyo figo inapona, hiyo figo inapona. Malaika wanashona hizo sehemu za siri zilizochanika. Rendo masete rima mama shanda, hiyo miguu inaunga, hiyo miguu inaunga, au malaika wanaunga hiyo miguu.
Wengine wamekatika miguu Bwana, wengine rapashataya, zakaparabashataya, zokoparakataya, repo shanda yakataya, ozokobrakataya, rebo shataya mande, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Paralysis inaondoka, uchafu sehemu za siri unaondoka, fungus zinaondoka, HIV inaondoka, HIV inaondoka, addiction ya pombe, kansa ya titi, kansa ya ubongo, kansa ya damu, ratamande brede bobo saka.
Repo shanda kapara papa papa shataya zokobrakataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wale malaika wanaosimamia afya wanapita saa hii, wanapita saa hii. Wherever you are, wherever you are, wherever you are.
Ojakapataya ozokobrashataya yenda karaba baba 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 rebobobobo shakataya.
Wengine utaona kama kuna kitu kinakunyanyua, naona kitu kinakunyanyua, kitu kinakunyanyua. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kitu kinakunyanyua kutoka kwenye hicho kitanda, unanyanyuka kutoka ICU in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Namuona mtoto mwenye degedege, hilo degedege naona malaika wakiwa wanalinyofoa in the mighty name of Jesus.
Amen. Jegede bobobodaya. Katika jina la Yesu.
Kifafa kinaondoka, kifafa kinaondoka, gesi inaondoka, gesi inaondoka, asidi inaondoka.
Amen. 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 Amen.
Naona tumbo la uzazi likiwa linashonwa, hiyo mimba haitaharibika, hiyo mimba haitaharibika.
Amen. Yerobobo. Amen. Rapataya.
Mwanao hata ugua macho akiwa mdogo, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Jedebe soto. Amen. Rapata. Amen.
Naona chunusi zinaondoka, rando mashete badizo rendo mama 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 shanda.
Amen. Repo shataya. Rebo sakapataya.
Afya, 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 afya juu yako, afya juu yako, afya juu yako, afya juu yako, afya juu yako.
Rebo shataya katika jina la Yesu. Rabashataya. Repo shandaya. Amen. Amen. Amen.
Kama ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea.
Rabashataya.
Ulikuwa huwezi kupumua, anza kupumua.
Rababababababa shataya.
Ulikuwa huoni, anza kuona.
Rababasataya. Katika jina la Yesu.
Ulikuwa usikii, anza kusikia.
Rebo shataya.
Ulikuwa una uvimbe, uvimbe umeondoka.
Repo shataya.
Ulikuwa una cyst, cyst imeondoka.
Amen.
Ulikuwa na mavimbe kwenye matezi, yanaondoka.
Amen. Amen. Rapataya.
In the mighty name of Jesus.
Jedaya katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Utumbo wako unakaa sawa. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Rendo mashata kabade.
Rabababababa shataya. Rababa shakataya.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mahusiano.
Rabababababa shataya.
E Bwana, yoyote ambaye anakuamini wewe kwa ajili ya mahusiano, wewe malaika ulienda kuongea na Joseph, ukaongea na huyo kijana wake, usiku wa leo vijana wote wanaotakiwa kuwepo tunatamka na wawepo, tunatamka na watokee, tunatamka na watokee, malaika wawafate huko aliko, wakaseme nao, na asubuhi watokee, na usiku wa leo watokee.
Jekotoyo. Rebobobobobobo sataya. Yekoromonde. Amen. Amen. Rabashataya. Amen. Amen. Rababashataya. Amen. Rabababashataya.
Father, we invoke dreams in their heads, we invoke visions in their head.
Amen. Amen.
Tunaweka majina ya hawa wasichana katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Karababababashataya.
Rendo mama mama shakataya.
Ribobo shakataya.
Baba, tunaombea mahusiano ya kwenye ndoa, malaika wasimame hapo katikati na wamalize hayo magomvi in the mighty name of Jesus.
Rapapapapapapa shataya. Amen. Rabababa shataya. Katika jina la Yesu.
Tunafuta kesi zote, tunafuta mashtaka yote.
Amen. Amen.
Rendo bayande rekoko mande rabababa shaka rendo riamataya yekoriamanta brede rekoko shaya in the mighty name of Jesus.
Ribo shanda zapata haya. Ribo shenda handa. Rebo bo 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 shakataya. Rabababa sataya. Kila kesi kwenye ndoa, kila mivurugano ya kipepo, kila kukosa kwa maelewano, changamoto zote katika jina la Yesu, changamoto zote za kwenye ndoa, changamoto zote za kukosa uaminifu, changamoto zote za kukosa maelewano, changamoto zote za kushindwa kukaa pamoja, repo shanda karamande katika jina la Yesu, karaba shanda ya kanda rebo shakataya riko mashanda Kila kesi katika jina la Yesu, kesi za dhuluma, rekoma shanda ya kesi za ukweli katika jina la Yesu, makosa kwa kujua, kukosea kwa kutokujua, katika jina la Yesu tunatamka msaada, msaada wa malaika ukafike kwenye mahakama, reko mashanda kande riko basakataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, reko mashata ya mande, riko mashata ya mande, riko masakataya.
Yes, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Randa mashende bradizo raba baba baba shaka. Kesi za mahakamani, kesi za mahakamani, natangaza hukumu leo ya kwamba Kwamba umeshinda hiyo kesi. Tunazifuta. Tunazifuta. In Jesus name. In Jesus name. Bwana akurehemu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. We speak mercy. We speak mercy. In Jesus name. In Jesus name. Randa mama shanda. Wasambaye hapo gerezani, wasambaye mahakamani, wasambaye mahabusu. Angels mlioenda kumtoa Petro, mkawatoe na hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila wakili anahitaji msaada wa malaika, tunasambaza msaada wa malaika kwa mawakili.
Wamama mashande zedebebebebe shaya, macho yao yafunguliwe, macho yao yafunguliwe na wasimame upande wako.
Kila wakili anayesimamia kesi yako, kila jaji anayehukumu hiyo kesi, katika jina la Yesu tunatepeleka msaada wa kimungu.
Yes, in Jesus name, in Jesus mighty name.
Riko mashataya rebobobobobobo shakataya.
Every addiction, every addiction, addiction zote, addiction zote.
Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu.
Yule malaika aliyekwenda kufunga kinywa cha simba afunge hicho kinywa chako, usinywe tena hiyo pombe, usivute tena bangi, katika jina la Yesu Kristo.
Rabababababa shataya. Katika jina la Yesu. Yekoromashataya. Katika jina la Yesu.
Vilevi vya aina zote unaacha, waliokuwa wanakula kinyesi, wanaokula mikaa, wanaokula udongo, wanaokula michele, tunafukuza, tunazitoa.
Rababababababa shataya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes, katika jina la Yesu tunafukuza hizo addiction nje, tunazitoa nje ya mwili wako katika jina la Yesu.
Masturbation toka, pornography toka, lesbianism toka, rendo bayande, katika jina la Yesu.
Toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Addiction ya kula kucha, addiction ya kula kapeti, addiction ya kuvuta harufu ya pombe, addiction ya kuvuta petroli, toka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rapapapapapapapa shandaya. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rapashanda karamashataya.
Popote ulipo, tunaachia malaika, tunaachia malaika.
Rebobobobobo shataya. Rebobobobobo shakataya.
Addiction ya udongo, hiyo roho ya nyoka inakatwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rebobobobo shakataya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Zile addiction zinazotembea kwenye masaa, kwamba kila ikifika huo muda unafanya hilo jambo, katika jina la Yesu tunakata kwenye hayo masaa, tunakata kwenye hayo masaa katika jina la Yesu.
Yes, in Jesus name. Huo muda unasikia hamu, in Jesus mighty name. Addiction zinazokuja na mimba, zinazokuja na mimba tunazitoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rapashanda yakataya. Ropo shata karabababababababa shataya.
Addiction ambayo ukikanyaga ardhi ya eneo fulani tunazikata, malaika wanaziondoa, malaika wanaziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunazitoa kwenye hewa, tunazitoa kwenye hiyo ardhi, tunazitoa humo ndani, tunazitoa kwenye hilo eneo, tunazitoa kwa hao marafiki katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus name, in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaleta familia zote ambazo zinakusikiliza muda huu.
Amen. Amen.
Tunaleta familia zote, kila changamoto iliyoko kwenye familia, kila uchawi ulioko kwenye familia, tunaachia malaika wakawadondoshe wanaosimama kinyume na hizo familia.
Amen. Rababa shataya. Amen. Amen. Rebobobobobobo shataya. Katika jina la Yesu.
Malaika, pita kila nyumba sasa hivi, pita kila nyumba sasa hivi, pita kila nyumba sasa hivi.
Amen. Rabababababa shataya. Rebobobobobo shakataya.
Yes, unaingia kwenye hiyo nyumba.
Repo shataya.
Yes, unaingia kwenye huo mji.
Rebobobobobo shakataya.
Yes, unaingia right now, right now, right now.
Ribobobobobobo shakataya.
Kila uchawi unapigwa, kila ushirikina unapigwa, kila watoto wa kipepo wanauawa, majini mahaba mnaondoka.
Repo shakataya. Repo shakataya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Randa mande, my God, my Lord.
Katika jina la Yesu.
Ninaona mapanga yakiwa yanapita kwenye nyumba, wadudu wa kipepo, mimea ya kipepo, rendo bobo shatakaya, rendo masikataya, toka sasa hivi humo ndani, toka sasa hivi humo ndani.
Repopo shataya. Rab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 a shakataya. Rebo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  shakataya. Rimobobobobobobo shakataya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Au malaika wasambae wapite kwenye vyumba vya watoto, wapite kwenye sebule, wanakatwa sasa hivi.
Rebobobobobobo shakataya. Kila nyoka walio kwenye hizo nyumba. Ribobobobobo shakataya. Repo shakatara babababababa.
Let there be light, let there be light, let there be light.
Rababababababababa. Katika jina la Yesu.
Umaskini unaondoka, magonjwa yanaondoka, familia inakuwa na umoja, familia inakuwa na umoja, magonjwa ya familia yanaondolewa.
Amen. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Oh yamanda rebebebe shaka, in the mighty name of Jesus.
Rebobobobobo shakataya. Ribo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  shakataya.
Asante Roho Mtakatifu, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila wachawi wanaopita kwenye mitaa yenu, kila wachawi wanaocheza kwenye dari zenu, kila wachawi wanaocheza kwenye milango yenu, kila wachawi wanaocheza kwenye vyumba vyenu, kila wachawi wanaocheza kwenye mipaka yenu, kila wachawi wanaocheza kwenye kuta zenu, kila waganga waliowekwa kwenye nyumba zenu, kila waganga wanaosubiria miezi, wanaosubiria mwisho wa mwaka, wanaongoja, kila wakaa kwenye viti, wale miungu watu, wale miungu binadamu ambao mnasubiria sadaka, tunawakata kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, mnadondoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, katika jina la Yesu. Andamande. Yes, yes, kwenye korido. Yes, kwenye kuta. Yes, sikia ramamande bade, kila waganga walio kwenye control room. Yes, yes, rama mashatamande, wanangoja kafara yenda baya, mtakufa nyinyi. Yes, rima mama shanda rebebebe sakataya ramande kebrede. Mnadondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hizo korido hamtacheza tena. Malaika wanakaa kwenye korido, malaika wanakaa kwenye malango ya huo mtaa, malaika wanakaa kwenye malango ya huo mji, malaika wanakaa kwenye hizo kuta, malaika wanakaa kwenye kitanda chako, malaika wanakaa pembeni ya makochi yako.
Rapashanda ya kataya, rebobobobobobo shakataya, rebobobobobobo shakataya, ribobobobobobobo shakataya, ribobobobobobobo shakataya, rebobobobobobo shakataya, rebobobobobo shakataya, katika jina la Yesu.
Angels in the morning, angels in the afternoon, angels in the evening, angels usiku wa manane.
Rebobobo shakataya, rebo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  shakataya, katika jina la Yesu.
Hakutakuwa na majini tena. Kwenye mali zako malaika wanakaa, kwenye vitu vyako malaika wanakaa, kwenye shughuli zako malaika wanakaa.
Amen. Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Rebobobobobo shakataya, rebobobobobo shakataya, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Tunatamka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, kila kitu ambacho kilikuwa ndani kwako kimetoka.
Repo shakataya, rebobobobobobo shakataya. Awe tandu.
Awe ni tando amekufa kama alitumwa, awe ni nyoka amekufa, wawe ni ndege wamekufa, wawe ni popo wamekufa, iwe ni ardhi ilikuwa ina shida inapasuka na kutoa huo ubaya, iwe ni ugonjwa ulikuwa ndani yako unatoka in Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rebobo shakataya, katika jina la Yesu. Rebobobobo shaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sasa nataka twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu kwa habari ya ibada. Wengine wameshasafiri wamefika da, wengine wako njiani wanakuja.
Amen.
Kila excuse tunaikata kuanzia usiku wa leo.
Katika jina la Yesu.
Kila excuse tunaiondoa kuanzia usiku wa leo.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Yekoroma shataya, riko mashakataya.
Yendo mashende bredizo.
Tunaweka ibada wakfu katika jina la Yesu Kristo.
Yes, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu unachotaka kukiona ibadani.
Rimo shaka pataya, kila aliyekusudiwa kuwepo atakuwepo.
Mwambie yes, awepo.
Familia iliyokusudia kuwepo itakuwepo.
Randa bade kataya. Rebebebebebe shande.
Uzao uliokusudiwa kuwepo itakuwepo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Awe mtu mume au mtu mke aliyokusudia kuwepo atakuwepo.
Kuanzia saa ngapi na mande?
Rapa shakataya, rebobo soko brakatala masakataya, riko mashakatara baba shataya, ribobobobo shakatara mande, rebobobobo shakataya, rebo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  shakataya, ribo shakatara baba baba shataya, rebobobobobo shakataya mande.
Kuanzia sara mande brede. Tunaweka wakfu masaa yote kuanzia saa 6 usiku. Magonjwa hayatazuia watu njiani. Foleni haitazuia watu njiani. Utafika kwenye ibada kwa wakati, na ukifika utapata posheni yako. Hautagairi njiani. Hayatatokea magonjwa, haitatokea misiba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Tunawasimamisha malaika wote wanaosimamia ibada wakakae tayari kwa ajili ya ibada.
Randa mande kebrede. Randa baba baba shaya. Wasambae kila mahali, wasambae kila mahali.
Rabababababa shakataya, rebobobobobobobobo shakaparabababa shataya, rebobobobobobobo shataya, rababababa shataya, rabababababababa, rebobobobobobobo shakataya.
Yoyote anayesikia sauti hii kwenye ulimwengu wa roho, tunapitisha hizi habari kwenye lango, lango la Dar es Salaam, lango la Tanzania, lango la Afrika nzima, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Shana rebobobobo shakataya.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kuna wengine ambao wameshaanza kuona vitu vimeachia.
Bwana Yesu tunakushukuru.
Kuna wengine ambao umeona kabisa, my God, kuna kitu kimeondoka hapo ulipo.
Amen.
Andika hapo chini na sisi tutaenda kuposti shuhuda yako.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu asante kwa kila alichokifanya, asante kwa kutufungua, asante kwa kuturekebisha, asante kwa sababu malaika wako wameingia kazini na tutawaona katika namna ambayo unakusudia tuwaone, nasi tutawajua ni wao.
Amen. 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 Amen.
In the mighty name of Jesus Christ, amen.
Katika jina la Yesu.
Wow. Wow.
Amen. Amen.
Tunaona uwepo wa Mungu tangia tukiwa hapa kwenye studio. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya, na naomba niombee sadaka kabisa kabla sija kuruhusu dada Melemi.
Sana. Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa, na asante Bwana kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wanaenda kukutolea usiku wa leo.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu maisha mpaka ya wanafunzi yamebadilishwa. Maisha mpaka ya familia zote yamebadilishwa.
Amen.
Maisha ya watoto wetu yamebadilishwa.
Amen.
Hadi mifugo yetu imebadilishwa.
Amen.
Nami Mungu naweka wakfu sadaka zao ukazipokee na kuzitakabali.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukakuone wewe mpaka kwenye muda huu wa sadaka. Wale malaika Mungu ambao wanashughulikia maeneo ya sadaka wakaseme na watoto wako na wakawape maelekezo sawa sawa na mioyo yao ya kupenda wakakutolee wewe.
Amen. Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen.
Naomba kabla sijakuruhusu ni washukuru watu wote ambao wamekuwa wanatuma shuhuda zao na ambao wamekuwa wanashare hizi habari.
Amen. Amen.
Habari zimekuwa zinaenda mbali sana na watu wamekuwa wanafunguliwa sana.
Amen. Amen. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu na nitafurahi kuwaona wote Jumapili.
Amen. Amen. Amina, asante sana.
Such an amazing day, amen.
Amen. Amen. Na ambaye mama ametoka kuombea sadaka, kama hujui namba zetu za sadaka, basi utatuma kwenye hii namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Basi utatuma sadaka yako hapo kama ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru mama, asante kwa ajili ya kipindi kizuri sana.
Amen. Glory to God.
Natumaini wewe unayesikiliza umebarikiwa. Mimi binafsi nimebarikiwa.
Amen.
Uwepo mkubwa sana wa malaika, na natumaini tutaenda kuwaona na hatutashangaa na tutaanza kutenda nao kazi. Zaidi napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha Jumapili, usiache kuja. Endelea kuomba hayo maombi, mwambie na ndugu yako, una rafiki yako njoo naye, boyfriend wako unaona mnasuasua, unataka aje mkaribishe, mwambie naye afike mapema kabisa, hata mama amwekee mkono. Una mtu yoyote unajua ana changamoto kwenye addiction yoyote, unaweza kumbeba, mbebe. Lakini pia tusisahau Jumapili ubebe udongo wako. Udongo mama ataombea zetu mahali ambapo tumetokea.
Yes, ibada ya pili.
Ibada ya pili. Kwa hiyo usiache kuja na udongo. Na kwa mtu mwingine huko mbali, print picha yako, print kitambulisho chako.
Tena kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia, watu wanaweza wakabeba mpaka kwenye biashara.
Yes, udongo, yeah, kwenye biashara.
Kama unaweza kwenda kwenye shamba, embeba.
Yes, kuna eneo lina migogoro, beba, yes.
Lina migogoro, embeba. Kama unaona ni mbali, andika jina, utaweka ndani ya udongo mwingine ambao unao, lakini mkono wa Bwana utakuwa ni halisi sana.
Amina. Utakuwa mkubwa sana kutuhudumia.
Yes, yes, yes.
Basi karibu sana na uwahi kufika na kusisitizia, ibada itaanza saa 3 kamili kwa wale wanaokuja kwenye hiyo 1 to 1, na kwenye saa 5 kwa ajili ya maombi, saa 3 kwa ajili ya addiction zote na matatizo mbalimbali, saa 5 kwa ajili ya Divine Helpers malaika na viumbe vingine ambao mama ametoka kuongelea, na saa 7 kwa ajili ya kupendelewa mbele katikati ya adui zetu. Kwa usiache kabisa kufika. Mungu akubariki sana. Lakini pia kama hujatufuatilia kwenye social media zetu, endelea kutufuatilia. Tupo Instagram, page inaitwa Minister Mocky. Kule kuna shuhuda, matendo makuu ambayo Mungu amefanya na maelekezo yote ambayo pia unataka kuyafuatilia na kufahamu. Lakini pia Facebook anaitwa Mocky Abraham Nkonoki, unaweza kutuangalia kwenye Facebook zetu. Lakini pia tuko TikTok, page inaitwa Minister Mocky, na kwenye channel yetu ya YouTube panaitwa Minister Mocky. Kama ni mara yako ya kwanza au kama unaendelea kushare na mtu mwingine, endelea kushare naye maombi yako mengi sana. Basi karibu sana na Mungu akubariki. Asanteni.